Wateja kede wa kede. Cha kufanya ni kuchukua nambari hizo za simu inapofika saa 3 kamili za asubuhi.
Mm.
Wewe piga simu nambari hizi hapo, alafu sema hivi, bwana, nataka kutangaza nanyi.
Ndiyo. Mhm.
Nataka kutangaza nanyi JN Power TV.
Ndiyo. Mhm.
Naanzaje? Utaratibu ukoje? Sisi tunakwambia tangazo unalo ama tuje kukushuti.
Mm.
Ukisema tangazo hauna, tunakuja hapa ofisini kwako, tunakuja kukushuti.
Mhm. Mm.
Mtazamaji, utaongea pale, utatangaza biashara yako, utajimwaya mwaya, utaelezea biashara yako kwa namna ambavyo unataka, nasi tukija hapa tutatengeneza vizuri kabisa ile video na tutaanza kuirusha moja kwa moja katika TV na tutaanza kukupromoti biashara yako, tutaanza kuipigia chapuo na hakika lazima itapata wateja.
Ndiyo. Mhm. Mm. Itakaa vizuri kabisa. Mhm. Mhm. Itagongelewa misumari vyema kabisa. Mm.
Lazima utapata wateja kwa sababu kwamba tunaonekana nchi nzima, mikoa yote, lakini hatuishii hapo.
Mhm. Mm. Mhm.
Ni kwamba habari zaidi ni njema ni kwamba tunaonekana nchi 8. Licha ya kuonekana nchi nzima, mikoa yote, kwa hivyo kwa nchi 8 tunavyoonekana, lazima ni uhakika wa mia wa mia.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Mia kwa mia, yes, 100% kwamba utapata wateja kwa sababu pia tunaonekana nchi 8: Kenya, Rwanda, Burundi, Ethiopia huko Malawi, DRC Congo, Zambia, Ethiopia na nchi zote za jirani, Msumbiji, Uganda, Zambia huko Msumbiji, kote huko tunatazama.
100%. Mm. Ndiyo. Kote kote, Kongo huko. Mhm. Uganda huko kote. Mhm. Mhm.
Ndio maana nikasema JN Power TV, sisi ni ndoto yako.
Kabisa. Mhm. Ni ndoto yako.
Hiyo ndio habari njema niliyokupa mtazamaji asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo, chukua nambari za simu hizo, zipo kwa ajili yako.
Mhm. Leo.
Lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kutokana na haya yote ambayo utaenda kuyasikia hapa katika meza.
Mhm. Ya gahawa.
Hakika mambo yatakuwa mukide, mambo yatakuwa bomba kwelikweli.
Mm.
Tuambie huko kwenu, huko kwako umeamkaje mtazamaji?
Mhm. Mhm.
Hali ya hewa ikoje?
Kabisa.
Umeamka vipi huko? Mvua, mawingu, jua kali, popote ulipo huko Kilimanjaro, Arusha, Morogoro, Sumbawanga, Dodoma, Iringa na mikoa mingine kede wa kede, Tarime huko Mara, Mwanza, Shinyanga, Kahama, kote huko mtatuambia mmeamkaje, hali ya hewa ikoje huko.
Mhm. Au nini? Mhm. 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 Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo.
Lakini usisahau kutuma ujumbe wako mfupi, tutausoma hapa kupitia nambari ya simu hiyo, na hayo yote ambayo utayasikia hapa tutashare moja kwa moja.
Ikoje? Yes. Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Langu jina naitwa Mnete The Son, nikikukaribisha kwa dhati kabisa katika sehemu ya kwanza ya Kofi.
Mhm. Tebo.
Nipo sambamba kabisa na mama wa watoto wawili, Mama Sasha na Navelo.
Kabisa.
Kwako.
Mhm. Yes, mtazamaji, mimi nakusalimia bwana. Tunaanza kwetu, yani ile salamu ya kwetu mimi ni ya kwanza, afu inafuata ile nyingine nyingine. Umeamkaje hapo ulipo Nyakyusa? Sisi kutoka kule Mbeya Green City tunasema ugonile. Umeamkaje mtazamaji? Shalom shalom. Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Nina imani na matumaini kede wa kede, mtazamaji umeamka vyema kabisa, umeshaketi hapo sitting room kwako, bedroom pale, kama una TV umeifungulia chanile hii nzuri kabisa ya JN Power TV. Hata ofisini pia nina imani umeshafungulia na tumeshasheheni hapa, tumeshajaa kwelikweli. Mnete The Sun sambamba kabisa na mimi hapa Genovela Mwakalebe ndo jina langu mtazamaji. Ndo jina langu naitwa Genovela Mwakalebe na kipindi kizuri kabisa cha Coffee Table. Alafu leo bwana tumeamua kuwa weupe, yani namaanisha maeneo haya tuko ki white white, yani tumeshaanza weekend nzuri kabisa. Mnete The Sun, wewe vipi? Umeamkaje?
Nimeamka salama, namshukuru Mungu.
Mhm.
Ijumaa ya leo hakika ni siku njema kwelikweli, na nikasema Mungu niongoze siku ya leo, na ianza vema basi nimalize vema.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Kabisa kabisa. Hilo ni kitu cha heri kuiombea siku yako. Unakumbuka majuzi uliniambia kwamba unavoshuka kitandani kabla hujaweka ule mguu wako, yani unavokanyaga tu. Kanyaga basi unauombea dua, unaiombea dua siku yako.
Ndio.
Basi ni vyema pia kuiombea dua siku yako mtazamaji, na vile vile kwa kuiombea kwa sisi Wakristo, unaibariki siku yako, unaitakasa kwa damu ya Yesu hakika, na Yesu Kristo anakuwa mbele yako. Kila kitu unachokifanya ni Roho Mtakatifu ndo anakiongoza.
Hakika mambo bom bam bam kweli kweli.
Mhm. Kabisa kabisa kabisa.
Mambo ni bam bam.
Mambo yanaendaje Mnete? Naona habari za kimbunga kile cha Hidaya.
Kimbunga sasa Naambiwa tumetoka kwenye mafuriko, sasa tunakwenda kwenye kimbunga.
Eh, ehe. Alafu kinaitwa Kimbunga Hidaya.
Kimbunga Hidaya sio mchezo. Siku ya jana kimbunga Hidaya ndio kilianza rasmi.
Kilianza jana.
Kama vile ilivyotangazwa na TMA.
Ndiyo.
TMA bwana walisema kimbunga kitaanza siku ya jana, Mei 2.
Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo imeenda mpaka Mei 6.
Mhm. Ndiyo, na ukiangalia ukipita nje yani unaona kabisa dalili zile, kuna upepo fulani hivi, baridi baridi limeanza.
Mm. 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 Mm.
Kumbuka Juni tunaelekea kipindi cha baridi sana.
Mm.
Ehe, lakini mwezi wa tano huu ndo msimu huu ndo unaelekea.
Yeah.
Baridi limeshaanza.
Mm.
Mhm. Sasa kipupwe.
Kipupwe tunakiita kipupwe. Mm.
Sasa sijajua kwa kule wenzetu ndugu zetu pale Mafinga.
Mafinga ni kwenye freezer siku zote.
Kwenye freezer pale Iringa Mafinga.
Mm. Mafinga ni kwenye freezer siku zote.
Pana baridi pale.
Mafinga ni kwenye freezer, kwa hivyo ni kitu cha kawaida kwa upande wao.
Eh. Alafu wakazi wa pale wenyewe aka.
Wanaona kawaida, una watu pale wanavaa singlet kaush wanatembea barabarani.
Mhm.
Safi kabisa.
Wao wanaona kawaida kabisa.
Safi kabisa, lakini ukienda mtoto wa daa Jenovela Mwakalebe lazima uvae mikoti miwili miwili.
Na unavaa na zile gloves nzito kabisa.
Ya, lakini kule wenzetu mambo mukide kabisa.
Mhm.
Mimi nilienda pale Iringa, Jenovela Mwakalebe asubuhi watu unawashangaa watu kusema ukweli.
Ehe. Eh. Ndiyo.
Asubuhi watu wamekaa zao nje wanapiga story tu, mtu kavaa t-shirt laini, kavaa t-shirt laini.
Hawana habari. Mhm.
Unashangaa mimi nimejikoki, nimepiga mjaketi huo.
Ehe.
I see, kila sehemu na tamaduni zake.
Wanakushangaa. Tena usikute na wengine hata maji wanakuwa hawachemshi.
Sasa mambo ya maji, watu wanaoga maji ya baridi.
Mm.
Mimi nilienda kununua maji dukani, nikaulizwa unataka maji ya moto au baridi?
Ehe, ehe, eh.
Niulizwa hivyo hivyo. Nataka ya baridi. Yule jamaa nikaona ananitolea kwenye shelf.
Eh. Ehe, hizi shelf kabati. Mhm.
Nikamwambia ya baridi, hebu ngoja.
Mm.
Akaniambia subiri.
Ehe.
Nikamwambia nataka maji ya baridi. Ya baridi Ananitoa kwenye shelf pale ananipa.
Eh. Eh.
Nikamwambia sio hayo, nataka ya baridi.
Na ulikuwa unataka aone kwenye friji pale imetolewa.
Ehe. Friji lipo pale.
Lipo, lakini unashangaa natoa kwenye kabati pale juu.
Na akaniuliza unataka ya moto ya baridi. Sasa ndo nakwambia hivi.
Eh, eh, eh.
Nikamwambia ya baridi.
Ndiyo.
Ananitolea pale juu, akaniambia chukua haya hapa.
Mhm.
Nikamwambia sio hayo, usichukue hayo, nataka ya baridi.
Mm. Ehe.
Akaniambia unataka ya moto. Akaniuliza tena unataka ya moto ya baridi?
Ehe.
Nikamwambia ya baridi. Akanichukua haya akanipa.
Ehe.
Nimeshika hivi Jenovela Mwakalebe, kitu cha baridi kweli kweli.
Ehe.
Nikamwambia sasa nikamwambia nikitaka ya moto, akanitolea kwenye friji sasa.
We, ukashtuka. Ehe. Eh. Hey.
Unanielewa sasa? Mbona nakwambia sikiliza.
Ehe. Eh.
Akanitolea kwenye friji. Akaniambia moto haya. Kugusa hivi yana joto. Kwa maana gani?
Ah, okay.
Friji lile walikuwa waliwashi. Friji haliwashwi.
Aha.
Imewekwa pale tap, kwa hiyo maji yale ya moto ndo anatia mle.
Ndiyo.
Kwa mtu anataka maji ya moto ya uvuguvugu ambayo sio ya baridi, ndio anatoa kwenye friji sasa kule.
Aha. Ndio yanatolewa kwenye friji. Ehe.
Ambayo ya baridi sasa ndio unachukua ya pale kwenye shelf, ndio tayari ishapigwa na umande na baridi kweli kweli, unapewa yale.
Mm. Mhm. Mm. Ehe.
Kwa hiyo ukitaka ya moto kwenye friji, ukitaka ya baridi unapewa kwenye shelf.
Ah. Ehe. Eh.
Kwa hiyo nikachukua maji ya kwenye shelf nikasema kweli, tembea uone mengi.
Jamani. Ehe. Kabisa, tembea uone mengi, unajifunza vitu vingi pia. Mhm.
Kwa hivyo bwana Jenovela nijifunze.
Mambo yanaendaje huko bungeni? Naona mambo yamechachamaa kweli kweli.
Mambo ni ya moto, mambo ni ya moto. Kuna kitu kinaitwa mikopo kausha damu.
Ehe, kabisa ile
Mikopo kausha damu tulizungumza sana. Mikopo kausha damu tulizungumza sana hapa.
Eh. Sana naona bunge kumechachamaa.
Masharti yake ni hatari.
Mhm.
Ya, nilikwambia unaweza ukakopa asubuhi, jioni unatakiwa ufanye rejesho.
Urejeshe ndio.
Sasa kausha damu walivyokuwa wameenda mbali zaidi, usipoleta marejesho yao mawili matatu, wanakuja kusomba vitu.
Mhm. Mhm. Ehe. Wanakuja kubeba pale mavitanda manini manini.
Wanakuja kujisombea vitu.
Ehe.
Na ukichelewa zaidi ndio uvipati kabisa.
Na afu ukizingatia unakuwa ndo mke wa mtu alafu hujamtaarifu mume wako.
Hujamshirikisha mume wako.
Mhm.
Sasa wale watu wa kausha damu wakifika pale Jenovela, kwanza wakukopeshi bila kupajua nyumbani.
Eh. Lazima uje watembelee.
Watembelee nyumbani, ndio hapo nyumbani kwako.
Mm.
Una vitu gani vya thamani?
Mhm.
Unaorodhesha kwamba bwana mimi kitu changu hiki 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 TV, wanaona basi sawa.
Ehe. Eh.
Unaenda kupewa mkopo wako wa 500,000. Ukishapewa Jenovela, jiandae.
Ehe.
Jiandae. Watu wakaenda mbali wakasema wale watu waga wana dawa.
Okay.
Kwamba ukishakopa, ukiondoka tu nyuma unakufanya
Eh, eh. Mm. Kwamba ucheleweshe ule mkopo.
yaani usahau kurejesha. Usahau kurudisha yale marejesho.
Wapate faida. Eh.
Kwa hiyo ukishaondoka umeondoka, nyuma huko umesahau kwamba ilikuwa jana ile.
Huo mchezo na mimi nimeusikia sana na sana sana hata kwa wale binafsi, wale wakopeshaji binafsi.
Ya, watu wengi wanasema hivyo kwamba wana tabia ya kupuliza.
Wanasema wana tabia hiyo.
Kupuliza kipenga.
Jamani, eh, ulete pale hati yako ya nyumba, usilipe, zile loan zile nini ile riba ziongezeke, alafu ushindwe waje wachukue nyumba yako.
Fya kipenga. Riba zile. Ya, wale sio mchezo. Hayo ndio mambo ya kausha damu, mikopo umiza inavyoumiza.
Ehe. Mhm. Inaumiza kweli kweli jamani.
Mikopo umiza inavyoumiza.
Na inaumiza.
Mikopo umiza inavyoumiza. Kwa hivyo mambo yapo kwa mtindo huo.
Mhm.
Wapo watu ambao wanakopesha watu binafsi hawa, lakini zipo kampuni za mikopo hiyo.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Mm.
Zamani huko tulikuwa na masakosi huko Finka.
Ilikuwepo Mafinka.
Kumbuka hayo mambo eh?
Kuna ile iliyokimbia ile.
Kuna mambo kama haya. Ile watu walipigaga hela bwana.
Eh. Eh.
Walipiga hela ile bwana.
Watu wakasepa sha.
Watu wakasema na kijiji kile bwana. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo kimsingi tulikuwa tunayachagiza hapa na tutaenda kukuangazia katika lamba karata za magazeti, tutakupitisha huko vema kweli kweli.
Mm. Ndiyo. Mhm. Za magazeti, yes.
Basi kwa sasa mtazamaji, tupate mapumziko mafupi.
Mhm. Ndiyo.
Tukirejea sasa moja kwa moja tutaanza ile segment yetu ya kwanza ya lamba karata za magazeti.
Mhm. Mhm. Za magazeti.
Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuichagua JN Power TV.
Mm.
Hakika sisi ni ndoto yako.
Ni ndoto yako.
Tupate mapumziko mafupi.
Mhm.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana, kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia. Kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana, nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea hawajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa. Kwa neno lake sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose. Na mtazamaji wa JN Power TV, tumerejea tena.
Mhm.
Unaambiwa in the morning.
In the morning.
In the morning umeshakula.
Umeshakula?
In the morning umeshakula.
Umeshakula? Mhm.
In the morning, in the morning umeshakula.
Mhm. Mm.
In the morning, in the morning umeshakula.
Umeshakula? In the morning. Sawa sawa.
Haya mtazamaji, karibu tena na tena katika kipindi bomba kabisa cha Coffee Table.
Mhm. Table.
Hakika ni kipindi mukide kwelikweli, Janovela Mwakalebe.
Mhm. Kipindi bora kabisa.
Afrika Mashariki na Kati nazo nchi nane, basi mambo ni mukide kweli kweli.
Kabisa. Mhm.
Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, mtazamaji, moja kwa moja tayari mkononi mwetu tuna magazeti kede wa kede, kede wa kede yameshatufikia hapa mtazamaji.
Mambo ni moto. Mhm. Yameshatufikia. Yes, yes. Hapa.
Kwa hivyo ni wakati wako sasa kupata yale ambayo unastahili kupata na kujua kunani huko duniani, kunani nchini, nini kinaendelea.
Mhm. Kabisa. Mhm. Kuna nini?
Basi sisi tuko hapa kukuhabarisha, sisi tuko hapa kukupa yale yote yaliyojiri Tanzania na nje ya Tanzania, mipaka ya Tanzania huko, basi utapata kujua mengi kweli kweli mtazamaji.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Kwa ujumla. Mm. Ndiyo.
Sasa karibu sana katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table, na karibu tena na tena katika segmenti ya kwanza ya Lamba Karata za Magazeti.
Mhm. Mhm. Za magazeti.
Sasa moja kwa moja ninaanza kukurambisha karata za magazeti kama ifuatavyo. Naanza kukulambisha karata za magazeti kama ifuatavyo.
Mhm. Mm.
Mkononi mwangu nina gazeti la Mwananchi Tanzania, nina gazeti la Habari Leo, guji la habari, na mengine mengi ambayo yametufikia hapa, magazeti kede wa kede mtazamaji.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Tanzania. Mhm. Wakede.
Sasa moja kwa moja ninaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania ambapo ukurasa wa mbele tunaita front page, ukurasa wa mbele kabisa, ukurasa wa kwanza, ukurasa wa mbele, ukurasa wa kwanza wa gazeti hili kuna habari hapa kubwa imewekwa kwa ujazo mkubwa kabisa, na kuna kihabari picha hapo kimewekwa, mambo mukide hayo.
Mm. Ndiyo. Front page. Mhm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Unaambiwa mikopo kausha damu bungeni,
Mhm. Haya sasa.
mikopo kausha damu bungeni, imefika huko bungeni sasa.
Ehe. Ehe.
Mikopo umiza inavyoumiza.
Mhm.
Mikopo kausha damu bungeni, wabunge wacharuka wakitaka ikomeshwe haraka.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Haya sasa. Mhm.
Inadhalilisha na kuwaumiza watu. Spika tulia, Spika tulia, awabana Mwigulu Nape akiwapa maelekezo maalum, wenyewe watoa ahadi.
Ndiyo. Mhm. Mhm. Ndiyo. Ehe. Ehe. Haya sasa.
Ndipo pale ninapokuambia mikopo umiza inavyoumiza, ndio hapa inadhalilisha.
Ehe. Ehe. Tumefikiwa wale wakopaji.
Inadhalilisha. Tumeshaipigaga hii kelele nyingi.
Eh, ndiyo.
Inadhalilishaje? Kwamba utakuta mtu kakopa rafiki yako.
Eh.
Tulisemaga siku moja rafiki yetu mmoja alikopa, message ukatumiwa wewe, message nikatumiwa mimi, na wote tukajua kwamba he, rafiki yetu amekopa, kumbe mkopo, alafu anasema kiasi cha mkopo.
Ehe. Eh, mambo yakaanza. Eh. Fulani. Ehe. Hiki.
Mara alikopa 20,000 bwana, alikopa 50,000 ndio anadaiwa.
Mhm. Matangazo yanakuwa.
Inakuwa sasa matangazo. Sasa unamdhalilisha.
Mm.
Licha ya hiyo unamdhalilisha tena unapoenda sasa kumwendea nyumbani, ile fukunyua fukunyua.
Mm. Mm. Mhm. Kutoatoa vitu somba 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 somba.
Watu ndio mambo ya finka yale.
Ehe, kumbe naye.
Watu kuna nini? Kakopa SACCOS, unajua ile SACCOS.
Ehe, ehe.
Kumbe kausha damu hiyo.
Ehe.
Unaanza kutolewa TV pale, mara masofa, makochi, sijui vitanda.
Vitu. Mhm, mhm.
Ndio hapa sasa inavyoonyesha hivyo hivyo.
Ndo hapo sasa.
Kuna habari picha hapa pembeni.
Eh, ehe.
Unamuona huyo mtu hapo amebeba kideo la chogo.
Haya sasa.
Kabeba kideo cha chogo, anatoa sasa ndani, anatoa ndani.
Mzigo umebebwa. Ehe.
Kideo hiki watoto wanatolewa burudani yao.
Ehe.
Kitu cha chogo kinatoka, kinaondoka huko kwenye mikopo ya kausha damu. Unaona mambo hayo?
Kausha damu ko.
Hiyo ndio mikopo kausha damu bungeni.
Mhm. Mm.
Mikopo kausha damu inavyoumiza, inaumiza kweli kweli hapa.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Sasa hapa sasa hapa ehe.
Mm.
Sikia hii hapa, wameweka hapa kinani fulani hivi na kusomea kidogo kama kijibarua chao hapa.
Mhm. Ehe.
Unaambiwa ndugu wa karibu, ndio inavyokuambia inavyodhalilisha.
Mm. Ndiyo.
Ndio kama unavyosema wale jamaa rafiki yetu, meseji zake tulitumiwa sisi za mkopo, ndio kama hivi.
Mhm. Mhm.
Sikia hiki message hapa.
Ndiyo. Mhm.
Ndugu wa karibu, jamaa, rafiki, jirani wa huyo mtu fulani fulani fulani, muone namba za simu zake hizi hizi hizi, aliyechukua mkopo kwa njia ya mtandao.
Mhm. Dash dash. Ehe. Hizo. Mhm.
Umeona?
Mhm. Ujumbe huo.
Kupitia application ya loans hiyo ya loan.
Mhm. Mhm.
Ehe, unafahamishwa kuwa mtu huyu amekiuka makubaliano, umeona, kwa kutolipa deni siku husika ya marejesho anasema na kupokea simu za ofisi.
Mm. Ehe. Ehe. Eh. Ndiyo. Mm.
Ameshindwa kupokea simu za ofisi, hivyo tunamchukulia hatua kwa kosa hilo.
Ehe. Mm. Haya sasa mpaka mi nijue.
Ndio ile nilikuwa nakwambia.
Ehe.
Ndio tulikuwa tunaomba mtazamaji kwamba makubaliano mlivyokuwa mnakopa huko tulikuwa sisi hatufahamu na wala hatujashirikishwa.
Makubaliano natakiwa mwe. Mhm. Kama baadaye ukichelewesha bwana, hizi na message tutatuma kwa watu wako.
Cha ajabu sasa ule mtu apokee simu zenu huko baada ya kupitisha baada ya siku za kurejesha kutorejesha mikopo, kutorejesha marejesho, sasa wanaanza kutafuta simu.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Wana message sasa wanaanza kutuma kwa watu. Na hapa tukagongelea msumari.
Mhm.
Wale watu wanatambuaje namba zetu sisi?
Ndiyo, wanazitoa wapi?
Unakumbuka siku ile? Namba zetu sisi wanazitoa wapi wakati mimi sijamdhamini yule mtu kwenye huo mkopo?
Tuliuliza. Ehe. Sikuwepo kwenye ile makubaliano pale.
Namba zetu kwamba huyu mtu anafahamiana na huyu, huyu mtu anafahamiana na huyu.
Mhm. Mhm.
Nani anavujisha, analiki hizo nani, anatoa hizo namba za wale watu kwamba huyu ana rafiki zake hawa hawa hawa, huyu mkopaji na ndugu zake hawa hawa, wakati mimi sikumdhamini kule katika mkopo na wala namba yangu sikuweka.
Anatoa hizo namba. Mhm. Mhm. Hawa. Ndiyo, hizi taasisi zifuatiliwe kwa kweli.
Nani anaitoa namba zetu, namba za marafiki wa yule mkopaji, wakati namba zile mtu yule mwenye namba ile husika hakuenda kumdhamini kutoka kwenye kuchukua hiyo mikopo?
Zifuatiliwe. Mhm. Mm. Ehe. Mm. Mm. Ndiyo.
Inakuwaje?
Sikuwa shahidi kwenye inakuwaje?
Sikuwa shahidi mimi kwenye kuchukua hiyo mikopo.
Ehe.
Sasa yawezekana vipi tena mimi naanza kutumiwa jumbe kwamba huyu mtu fulani, rafiki, ndugu wa fulani, huyu amekopa, mwenye namba ya simu hii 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 fulani fulani amechukua mkopo wa mtandao hapa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Ehe, ehe.
Iweje wakati mimi sikwenda kumdhamini yule mtu kule kwenye hiyo nani za mikopo?
Imekuwaje? Ndiyo. Ehe.
Kuna ulakini hapa. Kuna ulakini. Kama ni hivi manake
Tunashukuru serikali yetu kwa kweli.
taarifa zangu binafsi mimi naweza zikatoka.
Ni nyingi zinaweza zikavuja.
Sawa, naweza zikavuja, manake namba za simu zangu mtu yoyote anaweza akapewa sasa.
Mm. Mhm. Ndiyo, ndiyo.
Mtu akienda kule labda katika hizo mashirika ya mitandao kwa mambo ya simu, anaweza akapewa namba yangu sasa akafanya chochote, anaweza akaangalia taarifa zangu kwa mantiki hiyo.
Yale, ehe. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu utaangalia hivi taarifa zangu kama pasipo utaratibu maalum bila mwenyewe kufahamu inakuwaje?
Na hairuhusiwi. Mhm. Ndiyo, bila mwenyewe kutoa ruksa.
Mimi sijamdhamini huyo mtu kwenye kuchukua mikopo.
Mm. Mhm. Mhm.
Iweje kwenye kurejesha nitafutwe mimi kama ndugu rafiki yake tena kama amechukua mkopo wakati sikuhusika?
Nipate meseji mimi, ehe. Tunasema tunashukuru sana serikali yetu kwa kweli.
Hapa bwana, mamlaka husika, sisi tunaomba sisi jamani, mtusaidie.
Mm. Mm, bora bunge, bunge limekaza hili.
Tunaomba mtusaidie. Ikoje hii? Wananchi nao waelewe. Sisi kama wanahabari tunataka kufufua mambo hapo.
Mhm. Ndiyo.
Kuna kitu hapa.
Mhm.
Utaratibu huu ukoje huu wa mtu anapoenda kuchukua mikopo pasi na kumshirikisha mdhamini tuseme, lakini baadaye anaposhindwa kurejesha wanatafutwa rafiki zake, ndugu zake, simu zinakuwa nyingi, message zinakuwa nyingi, wakati mimi sikuhusika kwa namna yoyote kumdhamini, inakuwaje?
Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm. Mm. Zinakuwa nyingi nakuwaje? Ndiyo.
Na wakati huo huo ni udhalilishaji, kwa sababu mimi sijui yule kakopa.
Mhm. Kabisa, tena mkubwa.
Sasa cha ajabu unaanza kufahamu, hey, fulani amekopa, inakuwaje?
Mhm. Ndiyo, ehe.
Sisi tushapata hizo simu, tushapata, tunachokisema tunakifahamu, tumeshapata hizo message, tushapata hadi simu tunapigiwa, fulani fulani, unamfahamu fulani fulani amekopa hivi na hivi kampuni fulani.
Mm. Kabisa. Mhm. Ndiyo. Mm.
Sasa huyu mtu tunamchukulia sheria.
Mhm.
Sasa mimi nimchukulie sheria, mimi nilikuwepo? Nimchukulia sheria dhidi yake, mimi nilikuwepo?
Hatukuwepo, imekuwaje?
Sasa inakuwa sasa haya mambo mamlaka husika, sisi tunapaza sauti huko, bila shaka mtalifanyia kazi hili jambo, mtalifafanua zaidi haya mambo haya, mtafafanua bila shaka.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Sisi tunawaachia nyinyi, basi mtatupa taarifa iliyokuwa njema kweli kweli.
Kabisa kabisa. Mm. Mhm.
Hayo ndiyo mambo ya mikopo ya kausha damu bungeni, mikopo umiza inavyoumiza.
Mhm.
Ukurasa wa 4 wa gazeti hili utapata kujua mengi kweli kweli humo ndani katika mikopo ya kausha damu ilivyokuwa bomba na ilivyokuwa moto na watu walivyokuwa wanateseka kwenye hiyo mikopo.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Na wanateseka sana, ndoa zinavunjika.
Kama hujamshirikisha mume wako, hapo mambo ya ndoa lazima kidogo mambo yawe sintofahamu.
Mm. Kabisa kabisa.
Unapewa hela ya kula kwa sababu hujamshirikisha mumeo, unachukua hela ya kula unapeleka kwenye mikopo kausha damu.
Mhm. Ehe. Ehe.
Mchana wewe unashindia maji tu.
Yaani
Ikifika usiku ndio kimbembe.
unapiga deshi kama zote.
Jeshi zinakuwa nyingi, unashindia maji. Ikifika usiku unaenda kumwombea kwa jirani, naomba mboga.
Ehe. Mhm.
Unafika kuna kiugali kidogo, unamwekea mume wako, unajifanya wewe ndio umepika kile, kumbe umeomba kwa jirani.
Ehe. Jamani. Ah.
Yeah, mikopo ya kausha damu.
Basi sawa, tuendelee.
Haya, tukiachana habari hiyo ya mikopo ya kausha damu, unaambiwa hapa neema kwa wagonjwa wa saratani.
Mhm. Mm.
Ni neema kwa wagonjwa wa saratani.
Mhm.
Neema gani hiyo?
Mm.
Unaambiwa mambo ya jijini Dar es Salaam hapa, hospitali ya Aga Khan
Mhm.
imezindua kituo cha matibabu ya saratani chenye hadhi ya kimataifa, yani Triple C CCC, kitakachotoa huduma dash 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 mambo ya saratani.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Haya sasa. Mhm.
Sasa hiyo Hospitali ya Aga Khan bwana kimezindua kituo cha matibabu cha saratani chenye hadhi ya kimataifa.
Mhm. Ndiyo. International.
Iko triple C, C C tatu.
Eh? Internationali.
Internationally. Sasa mambo mukide kweli kweli hayo, ndio maana unaambiwa neema kwa watu wenye saratani, wagonjwa wa saratani.
Eh, ndiyo.
Juzi tulikuwa tunasema hapa mambo ya saratani na nini, juzi ile tulikuwa tunazungumza mambo ya
Ehe. Eh. Mm, mm. Eh, kile kifaa ambacho watapita mitaani huko nyumba nyumbani.
wale wagonjwa wa moyo sasa.
Eh, ile moyo eh?
Wale wagonjwa wa moyo, ile mambo yetu yale, ile ugonjwa wa moyo.
Okay. Mhm. Mm.
Sasa hiki cha saratani, mambo ya Aga Khan pale.
Mm. Mm.
Sasa watu wa Ocean Road pale, sababu unajua Ocean Road ndio saratani ndio wenyewe pale, ndio kituo chenyewe kikubwa, ndio hospitali kubwa ambayo inadili na hayo mambo ya saratani.
Mhm. Mhm. Kituo kikubwa. Mm, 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 mm. Ndiyo.
Sasa pale bila shaka Aga Khan huku waangalie kwa jicho la tatu vile vile, je, tunaweza vipi wagonjwa wa pale wa kule Ocean Road pia kuwatibia kutokana na hiki kifaa cha kimataifa, kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupata huduma hiyo pia watu wa Ocean Road pale.
Mm. Mm. Mhm. Ocean Road, ehe. Mhm. Mm. Mhm. Ocean Road.
Haya, hayo ndio mambo ya Aga Khan na kifaa cha kimataifa chenye kutibu saratani, mambo ya matibabu ya saratani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pata nakala yako katika gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wa 3, utafahamu zaidi kweli kweli hapo mambo hayo.
Ndiyo. Mhm. Mm. Mhm.
Hapa namuona waziri hapa wa afya Ummy Mwalimu akiwa na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr.
Mm.
Doto Biteko, wakiwa wamekishikilia hivi hicho kifaa bwana.
Mm. Safi sana, safi sana.
Pembeni huku namuona mtu fulani hivi, naona huyu bila shaka wa Aga Khan huyu, mambo yakuwa bomba kweli kweli.
Mhm.
Haya, tukiachana habari hiyo, kuna habari inayosema bajeti ya kilimo na
Ndiyo, safi sana. Mm. Mhm.
bajeti ya kilimo na mwarobaini tatizo la sukari.
Mhm.
Bajeti ya kilimo na mwarobaini tatizo la sukari.
Haya sasa.
Hapa ni mwarobaini au na mwarobaini? Bajeti ya kilimo na mwarobaini tatizo la sukari.
Mhm. Mhm.
Aha, sawa.
Mm. Mm.
Dodoma hii.
Ndiyo.
Serikali imesema itafanya marekebisho ya kanuni za Wakala wa Taifa wa Uhifadhi wa Chakula ili kuiweka sukari kuwa sehemu ya usalama wa chakula.
Mhm. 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 Mm.
Hapa mambo mukide kabisa hapa, mambo bambam kweli kweli.
Ndiyo.
Namuona hapa bwana Bashi hapa yupo hapa.
Mhm. Mheshimiwa. Mm.
Mheshimiwa Bashi hapa namuona hapa akiwa amependeza kweli kweli, mambo ya Dodoma hayo bungeni huko.
Mhm. Mhm.
Haya, pata undani wa habari hii katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania ukurasa wa pili wa gazeti hili utapata kujua mengi kweli kweli.
Mhm. Mm.
Haya, tukiachana habari hiyo, kuna habari inayosema sema fedha za tikisa uchaguzi ndani ya Chadema, Lissu ang'aka.
Ndiyo. Mm. Mhm. Haya sasa.
Fedha za tikisa uchaguzi ndani ya Chadema, Lissu ang'aka.
Mm. Na Lissu? Mhm.
Unajua kung'aka? Hey, we nakuaje? Ndio kung'aka huko. Kwa hivyo fedha za tikisa uchaguzi ndani ya Chadema, Lissu ang'aka.
Ehe. Ehe. Mhm.
Makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amesema kuna fedha zimemwagwa kwenye dash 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 dash, akang'aka.
Mm. Ndiyo. Ehe. Eh, eh.
Makamu mwenyekiti huyu wa Chadema ameng'aka huko, kuna fedha zimemwagwa.
Haya, kumekucha Chadema sasa. Ehe.
Sasa fedha zimemwagwa wapi? Umepata nakala yako tu katika gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa 5, utapata kujua mambo kede wa kede kumhusu huyo Tundu Lissu na chama cha Chadema.
Ehe. Mm. Tanzania. Mm. Ndiyo.
Makamu mwenyekiti huyu mambo yamechipula, anasema mipesa imemwagwa huko.
Mhm.
Haya, jipatie nakala yako bwana mtazamaji katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania ukurasa wa 5, utapata kujua mengi kweli kweli.
Mhm. Kweli kweli.
Haya, kuna habari nyingine inayosema sababu wajawazito kuvimba sura, pua, miguu na njia zake za kuepukana na hayo.
Mhm. Eh, eh.
Sababu za wajawazito kuvimba sura, pua, miguu na njia zake za kuepukana na hayo ndio zipo kwenye gazeti hili.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Pua. Ehe. Ah, okay. Mhm.
Umeelewa hapo?
Shaelewa.
Yaani miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha wajawazito, watu wajawazito, watu wenye ujauzito kuvimba sura, wengine wanavimba pua, wanavimba pua, wengine miguu inajaa inavimba.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Miguu. Miguu. Mm. Mhm.
Sasa sababu hizo utazijua humu na njia zake za kuepukana na hayo mambo.
Mm. Mhm. Ili usipate hiyo shida ya kuvimba.
Kuvimba miguu ufanyaje?
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nakumbuka Janovela mimi nilikuwa mmojawapo wa sehemu za kumsindikiza Mama B alivyokuwa ujauzito wa B kule kliniki.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Nilikuwa naenda sana kule bwana, akifika kliniki yake tulikuwa tunaenda pamoja.
Wacha we.
Mara nyingi nilikuwa naenda naye pamoja tangu siku ya kwanza Tulikwenda wote tukapima pale afya, mambo ya HIV na kila kitu, tukaambiwa mambo mukide, sasa wewe unamleta hapa kliniki.
Hongera sana. Wachache sana Ehe. Eh,
Kwa hivyo kila ikifika kwenye mwezi kliniki nikaa nakwenda. Sasa unafika kule ndo tukawa nashauriwa, ili miguu usivimbe, unatakiwa miguu yako usifanye hivi, usiikunje.
hongera.
Nikaa napata maelekezo.
Ehe.
Kumbe ukikunja miguu inavimba.
Ehe.
Akawa anasema sasa miguu inabidi uinyoshe namna hii. Ukikaa chini nyosha miguu, miguu itakuwa ivimbi.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikaona kumbe nikaa napata somo na mimi. Kwa hivyo nikimwona anakunja miguu naambia we kaa chini hapo nyosha miguu.
Ndiyo. Nyosha.
Ananyosha miguu mambo mukidi, naambia miguu inavimba tutembee, toka twende mazoezi, tunatembea.
Hongera sana Mnette.
Kwa hivyo nilikuwa napata mafundisho na mimi napata darasa kwenye mambo ya kliniki.
Ehe. Wanasemaga siku zote mtoto wa kwanza bwana, baba naye anakuwa na ile kimuyemuye.
Kimuyemuye.
Kwa hiyo kila sehemu anaenda, mama, ndo usishike.
Kwa hiyo nataka kusema mtoto wa pili nitakuwa siendi.
Lakini akifika wa pili, wa tatu, utaenda kliniki wewe?
Jenovela Mwakalebe, Jenovela Mwakalebe, Jenovela Mwakalebe, usinifanyie hivyo.
Mimi nipo hapa Mnette, mimi nipo.
Mimi baba bora, mimi ni baba bora, mimi ni baba bora.
Mtoto wa kwanza, mtoto wa kwanza bwana, utapelekwa. Unakula nini utaletewa.
Wewe bwana.
Sijui miguu ya kuku utakimbiziwa. Tena hata saa 6 usiku ukiambiwa nataka miguu ya kuku utapeleka.
Tushapeleka sana vitu kama hivyo.
Sijui nataka sijui ukwaji utapeleka. Lakini mtoto wa pili atakuja wa tatu. Mnette, mimi nipo.
Utakuwa unasema usinizingue, usinizingue bwana, hebu ngoja tulale.
Tuendelee na habari.
Jenovela, lakini mimi ni baba bora.
Eh, haya bwana, mimi nitakuwa shahidi.
Mimi ni baba bora. Mama B ananikubali. Anajua mimi bwana, bonge la bwana. Mume wake niko vizuri.
Basi sawa, tuendelee.
Haya ndio mambo ya sababu za wajawazito kuvimba sura, pua, miguu na njia za kuepukana na hayo mambo.
Ehe. Mm. Mhm.
Sasa pata nakala yako katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa 12 utapata kufahamu mengi humu ndani yameandikwa mambo ya afya hayo yameandikwa.
Ndiyo, ndiyo. Mhm. Mm. Ndiyo. Mm.
Sasa nakwenda kutamatisha sasa katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania kwa habari inayosema baada ya mvua sasa ni kimbunga Hidaya.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mhm. Hidaya.
Fanya haya kuwa salama.
Ndiyo.
Baada ya mvua na mafuriko kede wa kede yaliyotokea katika mikoa tofauti, sasa ni wakati wa kimbunga Hidaya.
Mhm. Mm. Ndiyo. Mhm. Hidaya. Mm.
Fanya haya kuwa salama. Kimbunga Hidaya kilianza siku ya jana kwa baadhi ya sehemu huko, na bila shaka utakuwa umeona kuna kiupepo fulani hivi kinakuja taratibu kama AC inayopuliza kwa mbali.
Ndiyo. Mhm. Mm. Kinaendelea. Mm. Mhm.
Sasa huko baadhi ya mikoa huko, mikoa ambayo haina miti miti mingi kama kule Arusha, kama kule Dodoma.
Mhm. Mm.
Sasa kule ndio unakiona vizuri, kikianza kuchapa chapa kile kiupepo unakiona.
Dodoma, yes. Mhm. Mm. Mhm.
Nimbusi ngoma inaleta mambo ya nimbusi yanatokea pale na nini, kimbunga mpeperusho, kimbunga mpeperusho, kimbunga Hidaya.
Okay. Ehe. Mpeperusho. Mm. Mm.
Kwa hivyo tuwe salama, na namna gani tunaweza tukawa salama na vitu kama hivyo?
Mhm.
Basi gazeti la Mwananchi Tanzania limebainisha mambo haya ufanye ili kuwa salama kwenye mambo ya kimbunga Hidaya.
Ndiyo. Mm. Mhm.
Kimbunga Hidaya siku ya jana kimetangazwa, kimeanza rasmi mpaka pale Mei 6 kitakuwa huko kinaendelea mtazamaji.
Sawa sawa. Mhm.
Sasa nimetamatisha namna hiyo katika gazeti la Mwananchi Tanzania na weka pembeni namna hii.
Sawa sawa. Mm.
Sasa moja kwa moja nakamatia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Mm. Tanzania. Mhm.
Unaambiwa habari iliyopewa uzito wa juu katika gazeti hili, katika ile front page, unaambiwa neema kwa wakulima.
Ndiyo. Ndiyo.
Neema ni neema.
Ni neema.
Twende. Ni neema.
Ni neema imeniweka hapa.
Hakika mambo ni bomba. Sasa ni neema kwa wakulima. Ni neema gani hiyo?
Mhm. Ndiyo.
Unaambiwa vijana, wanawake, vijana na wanawake.
Mhm. Ndiyo.
Pale pale tunarudi Vijana, wanawake.
Mhm. We need kupiga simu huku.
Sawa. Haya, vijana wanawake kukopeshwa bilioni 10, masoko 10 ya mazao nje yaja.
Ehe. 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 Mhm. Haya sasa.
Masoko 10 ya mazao huko nje yaja hapa ndani.
Mhm. Yaja.
Hayo masoko 10 ya mazao nje yaja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bashe atangaza kipaumbele kimoja kilimo hadi 2050.
Safi sana.
Bajeti ya kilimo yafikia Trilioni 1.2 za Kitanzania. Kwa hivyo hapa mambo ni mokide, mambo ni bomba sana hapa.
Mhm. Mambo ni moto. Mhm.
Neema kwa wakulima.
Neema imefika.
Ni neema gani hiyo?
Mhm.
Basi ukitaka kujua mengi zaidi maneema kede wa kede humo ndani, pata nakala yako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ukurasa wake wa pili, utafahamu mengi kweli kweli, mtazamaji.
Ndiyo. Tanzania. Mhm.
Kuna habari picha hapa, kuna habari picha hapa, mambo yakiwa mukide kweli kweli hapa, mambo yetu ya Aga Khan yale.
Safi sana. Mhm.
Sasa hapa unaweza kuona Jenovela na mtazamaji, mambo ya Aga Khan kwenye kile kifaa kile cha mambo ya matibabu ya saratani, ili naiita Triple C, CC3, CCC, kifaa hii ya kiinternationali, kimataifa zaidi.
Mhm. Aga Khan. Sawa sawa. Ehe. Mhm. Sawa sawa. Kiinternationali. Mhm.
Kwa hivyo hapa tunaona habari picha hiyo, tunamuona hapo waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa na
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ndiyo.
naibu waziri mkuu Dr.
Mhm.
Doto Biteko na waziri wa nishati Dr.
Sawa sawa. Mm.
Doto Biteko huyo, wakiwa hapo katika mambo ya kukizindua hicho kifaa maalum cha Triple C.
Mm. Kifaa. Mhm.
Sasa hapa unaambiwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr.
Mhm.
Doto Biteko akizindua kituo cha matibabu ya saratani cha Aga Khan Dar es Salaam hiyo jana, ambapo pia kuna waziri wa afya Ummy Mwalimu na mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya taasisi ya huduma za afya Aga Khan Binti Mfaume Zahra Aga Khan, ambapo siku ya jana walizindua hicho kituo maalum cha matibabu ya saratani, mambo ya Triple C C C C3.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mhm. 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 Mm.
Mambo ni bomba kabisa katika matibabu ya saratani.
Sawa sawa. Mm.
Ndipo hapa nikasema wale watu wa kule Ocean Road basi waangaliwe pia kwenye mambo ya namna hii, ikiwezekana waletwe huko Aga Khan, wasaidiwe zaidi.
Mhm. Mm. Mm. Ehe. Mm.
Mambo mukidi hayo.
Sawa sawa.
Sasa hapo upate nakala yako tu katika gazeti hili la Habari Leo, utapata kujua mengi kweli kweli.
Mm.
Kuna habari inayosema TMA yahadharisha kimbunga Hidaya.
Mamlaka yo.
Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inazidi hapa
Mhm. Mm. Ndiyo. Imetoa tahadhari. Mm.
kuhadharisha kimbunga Hidaya.
Ndiyo. Mm.
Baada ya kutangaza kitatokea kimbunga, sasa
Hivi mimi huwaga najiuliza Mnete The Son, haya majina wanatoa wapi?
kimbunga Hidaya, wataalamu
Majina. Wanajikuta hii Hidaya.
wanajua sasa kila kitu kina jina lake, kila kitu kina, ndio maana nikakwambia pale kuna mawingu yanaitwa nimbus. Umeona wingu hilo?
Mi natamani siku moja tutamwalika mtaalamu hapa atatuhabarisha kwa nini inaitwa Hidaya, kwa nini inaitwa sijui nini.
Kuna kimbunga ya, kuna kimbunga Hidaya. Kuna tetemeko la ardhi pia, kuna matetemeko ya ardhi na majina yake.
Ndo natamani siku tutamwita mtaalamu hapa atuambie.
Tetemeko hili
Ehe.
kuna tetemeko la ukisimama nchale ukinuka nchale.
Mhm. Jamani, basi sawa.
Haya, majina haya wataalamu wanatoaga hayo majina, ndio maana hata yale magonjwa pia na majina yake.
Mhm.
Kwani ushangae neno corona lilitokana na nini?
Mhm. Ndio maana nimesema tutamwita mtaalamu hapa tuambie kwa nini inaitwa Hidaya, kwa nini inaitwa hivyo, tuweze kujua.
Hayo majina bwana, watu wanayabatiza kutokana na sababu zao fulani fulani, wataalamu watakuja kutujuza.
Ehe. Ndiyo. Mhm. Kabisa.
Haya, pata nakala yako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa 4 utapata kujua mengi zaidi.
Mhm. Mm.
Lakini pia kuna habari inayosema bunge lataka tathmini mikopo kausha damu.
Ehe.
Na huku tena limeongelewa pia, linataka tathmini yake mikopo ya kausha damu.
Mambo ya kausha damu.
Na nani muasisi wa haya hiyo mikopo ya kausha damu?
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Sasa huko twende huko, nafikiri mamlaka husika zina haja ya kuwaita hao watu wenye hiyo mikopo, kukaa nao chini na kuangalia masharti yao namna yanavyokuwa na namna ambavyo wanaendesha hiyo mikopo yao, na kuona hii mikopo inaumiza watu kwa namna gani.
Mm. Ndiyo. Mm. Mhm. Ndiyo.
Kuna vipengele vya kuvitoa, labda kuna vipengele vingine vya kuviacha, lakini lazima wakae chini na hawa watu wanaotoa hii mikopo, wakiwa binafsi ama zikiwa taasisi basi ama kampuni zinazotoa hiyo mikopo.
Ndiyo, kwa kiasi gani? Mhm. Mhm.
Kuna haja ya watu hawa kukaa chini kufanyiwa tathmini ya jinsi gani wanatoa hiyo mikopo na masharti yake yalivyo yawekwe wazi.
Sawa sawa. Mm. Ndiyo. Mm. Sawa sawa.
Haya, hayo ndio mambo ambayo tunatarajia tuyaone.
Kabisa.
Kuna habari nyingine inayosema Samia atoa tani 19 Chakula kwa waathirika wa mafuriko. Bado anazidi kutoa bwana rais wetu.
Mhm. Mama yetu ana upendo, mama yetu ana upendo. Yaani yeye anaona ya nini eh?
Kwa hiyo sasa nyinyi mtukati nyinyi.
Kwa nini watoto wangu wapate shida?
Sasa nyinyi mtukati mjifanye kuchukua hapa.
Eh, ndio.
Watu wanatoa mikopo, alafu wale watu wa kujifanya mtukati wakati sijui tani ngapi zinafika kwao, wagawane, kimbembe kitawafikia huko.
Eh, wale sasa wao Kabisa.
Sasa pata nakala yako katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa 7, utapata kujua mengi kweli kweli.
Mhm.
Kuna habari nyingine usema Biteko anasema
Ndio. Mhm.
tubadili mtindo wa maisha kuepuka maradhi.
Kuepuka maradhi. Kwa hiyo tubadili watu tusiwe tunakula kula sana machips, mafuta ama.
Biteko huyo anasema tubadili mtindo wa maisha kuepuka maradhi.
Mhm. Mm. Mm. Sawa sawa.
Mtindo wa maisha Janovela, mtindo wa maisha ikiwemo kwenye kula ni sehemu yako ya mtindo wa maisha, kwamba wewe ulaji wako wa vyakula bila kupiga energy 3 kwa siku haujakaa vizuri, bila kupiga kiepe kwa siku mara 2 haujakaa, hujakaa, bila kupata minofu minofu,
Mm. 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 Kupenda kula vyakula vya mafuta sana, takiwa tupige hata na mchemsho kidogo eh.
bila kula manyamanyama kwa wingi, siku yako haijakaa vizuri.
Unaona siku haijaenda.
Huwa tule nyama nyeupe.
Mhm. Ndio.
Sasa bila kula vitu mafuta mafuta mengi, siku yako haijakaa njema.
Ehe.
Sasa tubadili mfumo wa maisha.
Tubadili kweli kabisa. Mm.
Ukishakula mavitu hayo unajibweteka bila kufanya mazoezi.
Mhm.
Sasa tubadili mfumo wa maisha.
Kuna ule msemo unasema hivi, mi nifanye mazoezi nina hela? Sina hela mimi, nitawezaje kukimbia?
Sasa wenye pesa wanafanya mazoezi.
Nasema wenye pesa ndio wanaofanya mazoezi au wagonjwa.
Mimi sio mgonjwa, mimi sina hela.
Lakini mimi sio mgonjwa na wala sina pesa. Kwa nini nikimbie?
Sasa muda wa kufanya mazoezi, mwingine anakuambia muda wa kufanya mazoezi na upata wapi?
Ehe. Ehe.
Mimi natafuta maisha bwana.
Na mheshimiwa aliongea mheshimiwa pale Kassim Majaliwa anakuambia kwamba sasa tunatakiwa tutenge masaa hata 3 tufanye mazoezi wana Dar es Salaam. Mhm.
Yeah. Haya, hayo ndio mambo hayo ya kubadili mtindo wa maisha kuepukana na maradhi.
Amesisitiza. Ehe. Mhm.
Pata nakala yako katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa 7, utapata kujua mengi kweli kweli humu ndani.
Ndio. Mhm.
Kuna habari nyingine inayosema Nape ataka fursa sawa kwa vyama pamoja na wagombea.
Mhm. Ndio.
Nape ataka fursa sawa kwa vyama pamoja na wagombea wake.
Mhm. Ndio.
Pata nakala yako tu bwana katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa 4 utapata kujua mengi kweli kweli.
Mhm. Ndio. Mm.
Waziri wa habari Mheshimiwa Nape Nnauye amesema hayo bwana humo ndani.
Mm.
Kuna habari nyingine inayosema spika atoa agizo madeni vyombo vya habari.
Mhm.
Hii tena leo.
Mm. Eh, ndio.
Niliona juzi ilizungumzwa wiki iliyopita ile.
Ilizungumza na leo pia imezungumzwa hapo. Mhm.
Kwamba madeni vyombo vya habari.
Mhm.
Madeni?
Vyombo vya habari.
Kuna madeni kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Sasa spika atoa agizo madeni vyombo vya habari.
Mhm. Kabisa.
Unajua tunaelekea katika ile siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Kwa hivyo mambo kama haya lazima humu ndani yazingatiwe kweli kweli.
Mhm. Yazingatiwe. Mm.
Haya, pata nakala yako katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa 4 wa gazeti hili utapata kujua mengi kweli kweli.
Mhm. Ndio. Mm.
Kuna habari nyingine usema wanafunzi watatu wafikia wanafunzi watatu wafia ndani ya kihenge.
Mhm. Mm. Mm-mm.
Aisee.
Mm-mm.
Kihenge, unakijua kihenge?
Mm. Mm-mm.
Wanafunzi watatu wafia ndani ya kihenge.
Mhm.
Da!
Mhm.
Imekuwaje haya mambo? I say, wanafunzi watatu, huu ni msiba mzito pia.
Mm. Mhm.
Sio mchezo wa kia Mungu unaposikia watoto kama hawa wamefariki.
Mm. Mm.
Inahuzunisha kidogo. Haya, pata nakala yako katika gazeti hili, inahuzunisha kweli kweli, hii inahuzunisha sana.
Sana sana. Mm.
Basi wewe pata nakala yako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa 4 utapata kujua imekuwaje kuwaje.
Mhm.
Kwani imekuwaje?
Ndio. Mhm.
Basi wewe jipatie tu nakala yako, nunua gazeti.
Mm.
Namaanisha nunua gazeti.
Mm.
Usinikwambie pata nakala yako ukawa napataje.
Mm.
Nunua gazeti la Habari Leo utapata kujua habari kede wa kede zilizojiri humu ndani.
Mm. Ndio. Mhm.
Haya, kuna habari inayosema bajeti ya Wizara ya Kilimo ndani.
Mhm.
Bajeti ya Wizara ya Kilimo ndani ya gazeti.
Ndani. Mhm.
Bajeti hiyo ikoje?
Mm.
Mmepewa huko bajeti ya kwenye Wizara ya Kilimo. Sasa ikoje kwaje?
Ndio. Mm.
Wainunua gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Natamatisha hapa kwa habari inayosema utafiti wabaini sababu tatu afya ya akili kwa vijana.
Ndio. Mm. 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 Utafiti huo.
Mambo ya afya ya akili.
Ikiwemo Jenovela kutengwa.
Mhm.
Nimeona pale jana nilikuwa naangalia baadhi ya mambo fulani hivi, ikiwemo kutengwa, kutoshirikishwa kwa mambo fulani, unatengwa, inasababisha afya ya akili, mtu kupata ugonjwa wa afya ya akili.
Mm. Mhm. Mm. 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 Kupata afya ya akili. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Sawa, kutengwa.
Mm.
Yawezekana unatengwa kwenye familia, kwamba bwana familia wewe labda huna pesa, Jenovela, kuna mtu fulani ndio yuko top kwenye familia fulani, bila yeye hajatoa uamuzi.
Mhm. Mm. Mhm. Yeye ndo anathaminiwa.
Yaani yeye ndio mtu mwenye kutoa uamuzi hata kama mdogo kiumri.
Mhm.
Lakini wewe utakuta ndio umemzidi hata umri, wewe ni kaka yake labda wa kwanza kuzaliwa, lakini wewe familia imekutenga, inakuona hauna thamani kwa sababu hauna fedha.
Ndiyo. Mm. Mm. Mhm.
Sasa pale automatically inakusababishia ugonjwa wa afya ya akili.
Mhm. Mhm. Kupata afya ya akili, yes.
Ugonjwa wa afya ya akili ni changamoto kweli kweli.
Mhm.
Sasa hapa ndani umeambiwa watafiti wabaini sababu tatu afya ya akili kwa vijana.
Mhm. Mm. Ndiyo.
Sasa mambo gani hayo ambayo wamebaini, sababu gani hizo tatu?
Mhm. Mm.
Pata nakala yako katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, utapata kujua mengi kweli kweli.
Mhm. Tanzania. Sawa sawa.
Nimetamatisha kwa namna hiyo katika magazeti yote ambayo amenifikia kwa upande wangu.
Mhm.
Kijiti, kijiti, kijiti.
Kijiti kwangu.
Moja kwa moja kwa Jenovela Mwakalebe, mimi nakuaga haya, nimetamatisha kwako Jenovela.
Mhm. Sawa sawa, asante sana Mnete The Sun, na Mungu akubariki, umeongea vizuri kabisa.
Amen.
Sasa ni kwangu mtazamaji wa JN Power TV, kumbuka kipindi ambacho kiko hewani kwa sasa ni Coffee Table na segment ambayo tuko nayo ni Lamba Karata za Magazeti. Kwa upande wangu magazeti ambayo yametufikia hapa ni na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii sambamba kabisa na Uhuru Vijijini. Kumbuka leo Ijumaa ni Uhuru Vijijini. Kwa kuanza kabisa naanza na gazeti la Nipashe, habari ambayo imepewa uzito wa juu kabisa kwenye gazeti hili. Hii hapa inasema mjadala mzito bungeni, mikopo kausha damu. Hii ni habari ambayo imepewa uzito wa juu kwenye magazeti mengi siku ya leo, mambo ya kausha damu. Sasa bunge yaikalia koo haya mambo. Spika Tulia anasema serikali lichukueni jambo hili kwa uzito unaostahili kwa sababu wananchi wanapata tabu. Huyo ni spika mheshimiwa.
Ndio.
Na kuna mheshimiwa Felista Njau hapa anasema mikopo unarejesha kila siku na siku moja ukivusha wanakuja na gari, wanabeba kitanda na kila kitu. Watu wanajua serikali, nendeni mkafanye utafiti. Mheshimiwa Njau hapo.
Shemeji yangu mimi alichukuliwa vitu vyake. Nipitisha siku moja tu siku mbili wamekuja barazani. Ni kila siku narejesha marejesho.
Makubwa.
Mkopo kausha damu.
Kausha damu. Pia kuna mheshimiwa Sofia Mwakagenda naye anasema kuna kampuni zinatoa mikopo kwa shilingi 100,000 na mlipaji anarejesha 150,000. Ukishindwa wanakuja kuchukua vitu.
Ndio.
100,000 kwa 150,000 jamani. Pia kuna mheshimiwa hapa naye ananukuu anasema mheshimiwa Shali Raymond anasema kampuni za mikopo kupitia simu za mikononi zinatoa kwa riba ya 80% ndani ya siku 7 anatakiwa kulipa, na anapochelewesha wanasambaza jina na picha za mkopaji. Mambo ambayo Mnete The Sun hapa tulipigilia kwamba wanatoa taarifa bila muhusika mwenyewe kujua. Mnajikuta tu ndugu jamaa marafiki mnajua kabisa fulani kakopa. Huo ni mtihani sana. Habari unakutana nao kurasa wa pili kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari nyingine hapa inasema ongezeko wagonjwa wa afya ya akili lazidi kuwa tishio. Ongezeko wagonjwa wa afya ya akili lazidi kuwa tishio. Habari ni ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtazamaji unaweza usijue afya ya akili ni nini. Tulisema ingia kwenye search engine Google kule. Google andika pale dalili za afya ya akili, itakuletea ili uweze kujua ndugu jamaa na marafiki, au we mwenyewe una hiyo shida, unaweza ukawa hujajua. Basi habari ni kurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Utajijuaje kama una afya ya akili? Ndio Google.
Google andika pale dalili za afya ya akili.
Utajisoma. Yaani utajisoma mwenyewe. Lazima ujisome.
Kama mimi Jenovela nina hiyo shida au la?
Kwamba bwana unapoamka asubuhi, dalili mojawapo, unapoamka asubuhi baada ukaoge unachukua simu. Unaanza kuchat. Mfano, huu mfano, ukiamka asubuhi baada ukachukue mswaki, uende kuoga au uanze kumwomba Mungu, unapoamka asubuhi unaanza kuamka na simu na chat hapo kitandani.
Mfano, okay?
Takriban nusu saa mpaka saa Nzima bado una chat. Uelewi kwamba asubuhi imefika nimuombe Mungu siku yangu ianze ndio nianze mambo mengine, lakini unaanza kuchukua simu kwanza unapita mitandaoni.
Ndio. Au nifanyeje? Ehe, kabisa.
Hiyo.
Yes, basi tunaendelea hapa na kuna habari nyingine inasema mikoa 7 kukumbwa na kimbunga Hidaya. Mikoa 7 sasa ni Tanzania. Mikoa 7 kukumbwa na kimbunga Hidaya. Sasa mikoa gani mtazamaji? Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kurasa wa 3 pale utaweza kujua mkoa wangu upo na hii kimbunga Hidaya, uweze kuchukua tahadhari. Pia kuna habari nyingine hapa inasema Chadema yadai kufanyiwa mchezo mchafu. Habari ni ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pia kuna habari nyingine inasema Spika Tulia ataka vyombo vya habari kusema kweli. Kusema kweli. Kumbuka tunaelekea chaguzi.
Chaguzi, lakini tunaelekea kwenye uhuru wa vyombo vya habari.
Ehe, siku hiyo siku ile.
Ukisikia uhuru wa vyombo vya habari, Jenivela Mwakalebe, hilo ni swali. Hapo kuna swali.
Ndio.
Hilo swali linasema hivi: je, Tanzania kuna uhuru wa vyombo vya habari? Hilo ni swali.
Ndio. Swali.
Sawa. Je, Tanzania kuna uhuru wa vyombo vya habari?
Vya habari.
Jibu hili wanalo wanahabari wenyewe.
Wenyewe kabisa.
Wanalo. Kwamba uhuru upo.
Upo au la?
La.
Ehe.
Sasa hili ni swali Janovela huyu.
Ehe, ehe.
Hili ni swali. Je, Tanzania kuna uhuru wa vyombo vya habari?
Au la?
Sijasema hakuna wala sijasema upo. Ni swali ambalo kimsingi jibu wanalo waandishi wa habari na hata watu waliokuwa pembeni mwa waandishi wa habari wanaona waandishi wa habari wanaofanya kazi zao, waona uhuru upo au uhuru hakuna.
Ndio. Wanaona. Wanaona. Au la?
Basi Janovela naye unajua kama una uhuru, una uhuru wewe kufanya kazi yako au uhuru hauna, na baadhi ya sehemu hauna uhuru huo.
Basi sawa. Basi sawa mzee.
Mambo hayo.
Habari unakutana nayo ukurasa wa 4 mtazamaji wa Gen Power TV. Pia kuna habari nyingine hapa inasema madaktari bingwa wahofia kushuka ubora wa huduma. Habari ni ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikihitimisha hapa na habari picha. Haya. Nikihitimisha na habari picha hapa, wachimbaji wadogo katika mgodi wa Mwakitolyo, halmashauri wa wilaya ya Shinyanga, wakichejua dhahabu kwa teknolojia ya kienyeji bila kuchukua tahadhari yoyote, kwa kuvaa vifaa maalum ili kujikinga na madhara ya kemikali ya nzebaki. Hii ni habari picha hapa, na hili ni gazeti la leo leo mtazamaji, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako kwa undani zaidi, utaweza kuona wachimbaji pale na viongozi kutoka kule bungeni wakisisitiza zile za habari ya kausha damu inavyotesa wananchi. Nimekamatia na gazeti la Uhuru Vijijini, habari iliyopewa uzito wa juu kabisa hapa kwenye front page hii hapa inasema kilimo cha mkakati. Kilimo cha mkakati, serikali yaanika vipaumbele 6, mikakati 27, Bashe ala kiapo uhaba wa sukari kutojirudia. Mambo hata Mnete The Son alisoma pale kwenye magazeti. Habari ni ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Uhuru Vijijini. Tukielekea na habari nyingine pia hapa inasema Dr. Tulia apigilia msumari madeni kwa vyombo vya habari. Mheshimiwa huyu. Habari ni ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru Vijijini. Pia kuna habari nyingine hapa inasema CCM yampongeza Dr. Mwinyi kwa kuboresha mazingira ya wafanyakazi. Habari ni ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Uhuru Vijijini.
Mambo ya 50,000, mambo ya nauli.
50,000 yale.
50,000 za nauli.
Mambo safi sana yani. Mimi na imani na sisi lile sikio tunalolisubiria la mama. Tunasubiri mama naye anaweza tuambia nauli 100,000.
Mambo ya 50,000 bwana.
Sawa sawa. Basi kuna habari nyingine pia hapa inasema mke hauawa kwa kukatwa shoka kisa wivu wa mapenzi. Shoka pa. Kisa I love you.
Shoka. Unajua shoka? Shoka ni zaidi ya panga lenyewe.
Kwa sababu shoka mbele limechomwa kama panga vile lilivyo, nalo linakata, sawa.
Mm. Mhm. Mhm.
Alafu ule uzito wa shoka ndio maana shoka linapasua magogo, gogo.
Mhm. Mm. Mm. Magogo, vitu vizito.
Huwezi kupasua gogo kwa panga.
Mhm. Kwa panga ya Ehe.
Kwa hiyo shoka ni zaidi ya panga. Sasa hilo weka nukta.
Eh. Yani, alafu ndo nimemwambia nukta nukta naweka, okay.
Weka nukta, weka nukta. Tutakwenda nalo.
Tutakuja nalo, okay. Sawa basi. Habari ni kurasa wa 9 kwenye gazeti la Uhuru Vijijini. Ninaendelea hapa na habari nyingine nasema bunge laipa maagizo serikali kukomesha mikopo kausha damu. Kausha damu leo imekuwa ni habari kubwa kabisa. Habari hii unakutana nayo kurasa wa 4 kwenye gazeti la Uhuru Vijijini. Pia kuna habari nyingine hapa inasema waziri mkuu aeleza mpango wa matumizi maji ya mvua. Maji ya mvua. Basi habari ni nzuri sana sana sana. Habari hii unakutana nayo kurasa wa 3 mtazamaji.
Maji ya mvua.
Unataka kujua matumizi ya maji ya mvua? Kwenye gazeti la Uhuru Vijijini unakutana nao na hii habari nzuri kabisa pia.
Unaambiwa maji ya mvua kumbe hayaharibiki. Watu wanasema maji ya mvua huwa yanatoaga wadudu. Kumbe yale maji ukichukua Jenovela, kama unataka yale maji ya mvua yakae muda mrefu, usiwe mtu wa kuyafunua funua.
Yana utaalamu wake. Ehe. Hivyo.
Yaani kama vile unachukua, ukishachukua unafunga na kifuniko ndini, unayaweka sehemu ya ndani kwenye kigizagiza.
Ehe. Ndio. Kwenye giza tena. We.
Kwenye giza unaweka huko pap, unayaacha. Sio unaenda unaona umefungua kama ndoo, mara umefungua umechota, hapo lazima wadudu watatokea.
Mhm. Hivyo.
Wale wadudu.
Basi ehe.
Unafunga unaweka pembeni huko. Wewe miaka buku.
Basi kwa Mnete mtazamaji amekugusia hiyo kidogo, lakini pata nakala yako hapa utaweza kujua vitu vingine zaidi.
Miaka buku.
Pia kuna habari nyingine inasema serikali kuboresha huduma matibabu ya saratani. Hii ni habari kurasa wa 3 kwenye gazeti la Uhuru Vijijini. Pia ninahitimisha na habari picha hapa kwenye gazeti hili zuri kabisa. Habari picha inasema Naibu Waziri Mkuu wa Waziri na Nishati Dr. Doto Biteko na mwenyekiti wa kamati tendaji ya taasisi ya huduma ya afya Aga Khan, Mwanamfalme Zahra Aga Khan kulia mbele akipiga makofi baada ya kuzindua kituo cha matibabu ya saratani cha Aga Khan jijini Dar es Salaam jana. Mambo mazuri kabisa. Na kushoto alikuwepo waziri wa afya Ummy Mwalimu. Mambo ni mazuri. Basi habari picha hapa unaona waheshimiwa pale Aga Khan imezinduliwa pale, tunasema internationally, mambo ya saratani. Pata nakala yako kwenye gazeti la Uhuru Vijijini, ni gazeti la leo leo. Mnete The Sun. Mambo mazuri kabisa Aga Khan hao.
Mambo ya leo leo, mambo ya leo leo. Hiyo triple C.
Triple C Aga Khan.
Triple C, C, C tatu, C, C, C. Ndio hicho kituo cha mambo ya saratani.
C C C. Basi nimehitimisha na habari picha nzuri kabisa kutoka pale Aga Khan hospitali. Mnete The Sun. Naona muda unatutupa mkono kweli kweli siku ya leo.
Ya, ni kweli. Asante Jenovela.
Unakimbia.
Jenovela umetupitisha vede, umetupitisha vizuri kweli kweli katika lamba karata za magazeti. Hakika mambo ni bomba, mambo ni matamu, mambo ni mazuri kweli kweli.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa Jeni Power TV, hiyo ilikuwa segment yetu ya kwanza ya lamba karata za magazeti.
Ndio.
Lakini nikukumbusha kwamba unaweza kushare nasi, kushiriki nasi kupitia nambari za simu hizi hapo 0679 52 53 46, ambapo unaandika jina lako, unaitwa nani, unatokea wapi, baadaye unatuachia ujumbe wako hapa kutokana na haya yote utakayoyasikia hapa pamoja na yale mambo ya taarifa ya kimbunga cha Hidaya.
Ndio.
Je, huko kwenu tayari mmeshaanza kuona kiupepo?
Hidaya. Sije katokea siku nyingine kitu kimbunga Jenovela.
Itakuja upepo wa Jenovela, upepo wa kisulisuli, unakuja upepo wa Jenovela.
Jenovela.
Upepo huu unakuja na makopa kopa huo. Kwa makopa kopa namna hii.
Yes.
Kopa jekundu.
Kopa jekundu, yeah.
Ya, inakuja na makopa kopa mekundu. Kopa jekundu linabebwa kwenye kimbunga Jenovela.
Ehe.
Haya mtazamaji, unaweza kutumia nambari hiyo pia kwa wale watu ambao wenye biashara. Fursa ni yao kutangaza biashara nasi.
Ndio.
Chukua namba hiyo, ikifika saa 3 kamili wewe isave pale, andika Jeni Power TV matangazo. Ikifika saa 3 kamili piga hiyo namba, sema bwana, nina tangazo langu hapo, nataka nilete Jeni Power TV, tunafanyaje?
Ndio.
Au mimi nataka nifanye biashara na nyinyi, nitangaze biashara hii, naanzaje? Sisi tutakwambia tulia, tulia, punguza munkali. Tutakuja hapo, tutakushuti, utajimwaya mwaya, utaielezea kwa namna yote biashara yako.
Kabisa.
Na sisi tutakuja Tutakutengenezea vizuri kabisa video yake.
Mhm.
Baada ya hapo tutakupatia video wewe mwenyewe pia, na sisi tutachukua hiyo video tutairusha hapa katika JN Power TV ukiwa unaitangaza biashara yako, na sisi tutaipigia chapuo, tutaipigilia misumari hapa, tutaipromote kwa kiasi cha juu kweli kweli.
Mm.
Kumbuka tunaonekana nchi 8, tunaonekana Tanzania nzima, mikoa yote na nchi zote hapa Afrika Mashariki na Kati, Kenya, Rwanda, Burundi, huko Zambia, Ethiopia, Msumbiji, DRC Congo, Sumbawanga, sijui wapi huko kote huko Malawi, sijui wapi kote huko tunaonekana mtazamaji.
Yote. Mhm. Mm. Ndiyo. Mm. Kwa Malawi kwa kina Ulibwanji, Ulibwino.
Nambari za simu hizo ndio fursa yako, nambari za simu hizo ndio kitambulisho chako, nambari za simu hizo ndio mbadala wa biashara yako.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm. Mhm.
Chukua nambari hiyo, ikifika saa 3 kamili piga simu tutangaze nawe.
Mm.
Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja tutakwenda katika ile chana chana, tutakwenda katika kipengele cha pili, segment ya pili hii ya chana mkeka.
Mkeka. Chana mkeka.
Kwa sasa tukapate mapumziko mafupi, mtazamaji.
Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana, kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia. Kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana, nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea hawajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa kwa neno lake, sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze ni kujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Usikose.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Kusakula inde in the morning, in the morning, in the morning.
Umeshakula. In the morning. In the morning, eh. In.
Umeshakula in the morning, yani asubuhi umeshakula.
Asubuhi umeshapata ile.
In the morning umeshakula.
Mhm. Eh.
Haya, mtazamaji wa JN Power TV, tumerejea tena. Mambo mazuri hayo, mambo ya asubuhi ya Coffee Table.
Mambo ya asubuhi haya.
Sisi tumeshakula.
Tumepata gahawa pale na kashata.
Mshapata kabisa. Ehe.
Tumeshafungua kinywa. Isaya Rwanja anajua haya mambo bwana. Pastor Isaya anajua haya mambo. Mzee wa kupiga huyu vikombe 7 vya gahawa ndio mambo yake.
Ehe. Ehe. Si umemuona mwili wake?
Ndio mambo yake.
Mhm.
Isaya bila kupiga vikombe 7 bado hajakaa sawa sawa. Isaya anapiga vikombe 7 bwana.
Lakini Pastor Isaya yuko vizuri, akiamua kupiga kavu, kufunga ile. Ah, anapiga ile.
Na akiamua kupiga msosi anapiga kweli kweli.
Eh. Basi sawa.
Na akiamua kupiga msosi anapiga kweli kweli.
Ehe, tuambie Mneti.
Huyo ndio Pastor Isaya na mambo kede wa kede ya Gen Power TV.
Mm. Ndio.
Lazima apate kifungua kinywa kidogo pale chini aje hapa.
Mhm.
Kwa hivyo tayari ameshafika mjengoni na yeye pia anasubiri kidogo muda wake hapo ufike.
Kwenye kipindi pamoja. Yes. Mhm. Mhm.
Na mtazamaji wa Gen Power TV, tumerejea tena na sasa moja kwa moja tunakwenda katika kile kipengele cha
Mm. Chia chana mkeka.
tunakwenda kuchana mkeka kama ifuatavyo.
Mhm. Mhm.
Mkeka kawaida yake kuna wakati unachanika
Na kuna muda unatiki.
na kuna wakati una.
Tiki.
Sasa je, asubuhi ya leo mkeka umetiki ama umechanika?
Mhm. Mkeka wa leo umechanika.
Mkeka leo umechanika chanika.
Chanika chanika. Mm.
Umechanika chanika. Wale umechanika sana.
Mm, chanika chanika. Ehe.
Mkeka wa leo umechanika kweli kweli.
Chanika.
Jenovela Makarebe umenena vema.
Mm.
Mkeka wa leo umechanika kule Tabora, ambapo sasa unaambiwa yule bwana aliyemuua mke wake kwa kutumia nyenzo ya kazi iitwayo shoka kali kweli kweli.
Mhm. Ndio. Yule. Mhm. Mhm.
Sio shoka butu, sio shoka butu, shoka kali kweli kweli.
Jamani.
Sasa unaambiwa habari hii imetokea
He.
kule Tabora, kijana mmoja na mke wake.
Mm.
Sasa kutokana na mambo wanandoa hao, kutokana na mambo ya wivu wa mapenzi ndio inatajwa kuwa chanzo kikuu cha haya yote kutokea.
Mhm. Wanandoa hao. Mm. Wa. Mhm. Mhm.
Sasa hapa kwa nini tumezungumzia haya?
Mambo ya I love you. Ehe. Mm.
Tunazungumzia haya kwa sababu watu tumekuwa tukiwa tunajichukulia sheria mkononi mara kwa mara, na ndio maana tunapoona kitu kama hiki, sisi kama Gen Power TV waandishi wa habari huwa hatupendezwi na haya mambo.
Mhm. Sheria mkononi. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo tunapoona kitu kama hiki kinatokea, sisi automatically tunachukua hatua hapo hapo kukikemea.
Mhm. Tunakemea sana.
Ndio maana tukasema hili nalo tuliangalie kwa jicho la tatu, tuangazie haya mambo, tukemee.
Mm. Mhm. Ndio.
Mwanzoni tulisema hapa taifa linapaswa kuombewa.
Kabisa. Eh. Na limeombea.
Taifa likaombewa bwana, viongozi wa dini wakaombea taifa.
Mm. Wakakutana Dodoma pale, maombezi yakafanyika kwa ukubwa na uzuri, na dini zote zilikuwepo pale.
Lakini ile ilianza Gen Power TV.
Yes.
Tulianzisha hapa taifa, jamani, kuna umuhimu taifa kuombewa.
Tulichagiza. Mhm.
Basi taifa likaombewa kweli Dodoma pale.
Mhm. Likaombewa.
Baada ya kuzinduliwa ile treni ya mwendo kasi, kesho yake mambo ya
Mhm. Ndio. Walishiriki pale watumishi mbalimbali tuliwaona. Ehe.
kesho yake taifa likaombewa pale pale Dodoma.
Ndio. Mhm.
Ilianzia wapi? Hapa hapa Gen Power TV.
Mhm.
Kwa hivyo sisi ndoto yako.
Lakini bado kuna hiyo roho, watu chembe chembe ya kile kiroho bado kinatembea. Kwa hiyo sisi tunachosema tusichoke kuendelea kuomba.
Kwa kuwa roho za namna hii zinamtoka mtu taratibu, unajua ugonjwa wa kukuingia Jenovela unakuingia mara moja, kutoka kwake unatoka taratibu.
Mm. Mhm, ndio. Mhm. Kabisa, kutoka inakuwa mtihani.
Ndio maana unameza dawa ile wiki nzima, meza dawa ya wiki nzima siku dozi lakini ulivyoingia mara moja tu tap, hapo ugonjwa ukaingia.
Mhm, mhm. Siku 7, dozi ya siku 7. Ehe. Tap. Ila kutoka ni mdogo mdogo.
Sasa hawa watu bado huu ugonjwa haujawatoka wote.
Mhm.
Sasa sisi tuzidi kuwaombea watu hawa, hizi chembe chembe sasa ziwatoke zote ambazo wanazo mwilini mwao kwenye roho.
Mhm. Ndio. Mhm.
Tunaita roho za kishetani, roho mbaya, roho chafu za kukemea.
Ndio. Roho chafu. Ehe.
Hakika ziwatoke watu hawa na warudi katika hali yao ya kila siku, hali ya kawaida.
Eh. Kabisa. Mhm. Mm.
Mungu awajalie watu hawa na Mungu ailaze roho ya marehemu huyu na marehemu wote ambao wameuliwa kwa namna moja ama nyingine kwa sababu mbalimbali.
Mhm. Huyu ndio. Mhm.
Basi Mungu awarehemu na awahifadhi katika hakika.
Mhm. Nyumba zao za milele. Kabisa. Tunachotakiwa tu mtazamaji wa Gen Power TV, tusichoke kuendelea kuomba, tuendelee kuomba kuikataa hiyo roho, na hakika Mungu wetu ni mwaminifu, atatusikia na kila kitu kitakuwa shwari.
Hizi ndio roho za ukatili, tuachane nazo.
Mhm. Ndio. Ndio.
Huyu bwana amemuua mke wake umri wa miaka 27 tu, mke wake bado binti kabisa, huyu bado msichana kabisa, ameuliwa, ameaga dunia kwa wivu wa mapenzi, kitu ambacho kimsingi wangeweza kukaa chini na kukizungumza.
Mhm. Ndio, bado mdogo. Mdogo sana. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Tu kwamba imekuwaje hivi, hivi na hivi, basi jambo sio kweli, basi nisamee kama nimeteleza, basi tusameane, yameisha, mnarudiana, mnaisha na kwenda.
Kabisa. Mhm. Unasema yameisha. Mhm. Ndio, ehe.
Sasa unapochukua hatua, je, umepata nini sasa?
Eh, ehe.
Umepata nini? Unaenda kuozea jela kwa kuua.
Haya sasa. Unaenda kuvaa zile nguo za karoti tunaita.
Nguo za karoti zinakuhusu. Sasa umepata nini? Umejenga, umebomoa?
Ehe. Umebomoa wewe.
Umebomoa. Sasa hiyo ni hasara, umemuua huyo, haya wewe unapata nini?
Umebomoa kabisa. Ehe. Na we maisha yako yanaku.
Sasa hiyo ni hatari. Ndio mambo ya kifungo cha maisha, ndio mambo kama haya yanatokea, au kunyongwa, ndio mambo kama haya.
Eh, kabisa. Mhm. Baadaye unaanza kujutia.
Hapo tayari kashajutia mpaka sasa, tayari ameshajutia mpaka sasa tangu kutekelezwa kwa hilo jambo, amelifanya hilo jambo, sasa hizi anajutia.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo sisi tunakemea mambo hayo na tunazidi kukemea na tunapigilia msumari kwamba haya mambo ya sheria mkononi kujichukulia namna hii hayafai, na tuzidi kuyapigia kelele.
Mm. Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Mhm. Mm. Ndiyo. Kabisa.
Hiyo ndio ilikuwa chana yetu mkeka ya leo, imetokea pale Tabora ambapo huyu mama ameuawa na mumewe kwa kupigwa shoka.
Kabisa. Mhm. Mm.
Shoka lile ambalo mtu anapiga ki kwenye gogo lile, gogo ki gogo bwana gogo.
Mhm. Kwenye magogo yani, lakini mwenzake kampelekea.
Sasa mtu umempelekea shingoni hivi kama gogo,
Ni kitu kibaya.
ni kitu kibaya sana mtazamaji.
Mhm. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa chana yetu mkeka ya leo, ni yenye huzuni, simanzi kweli kweli na majonzi sana tu.
Mm. Sana sana ni masikitiko.
Tumesikitika kweli kweli.
Mhm.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo katika kipengele hicho cha chana mkeka tumefikia tamati.
Mm. Ndiyo.
Tupate mapumziko mafupi sasa, na tukirejea moja kwa moja tutakwenda kwenye mambo ya upako madhabahuni leo.
Mhm. Ndiyo.
Je, madhabahuni leo kunani?
Leo. Mhm. Kuna nini mahali hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote?
Pastor Isaya. Ya, Pastor Isaya atakuja hapa kutujuza mengi katika kanisa.
Mm. Kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Mm.
Na unaambiwa tarehe 9 kule mambo ya Mwanza kule.
Mm. Mambo huko pasta ana mwewe yule.
Basi mambo ya aha.
Eh.
Mwewe bado. Kwa kuwa mwewe si chapu kwa haraka.
Karibia. Chapu kwa haraka.
Mwewe hauna haraka sana ya kuwaiwai.
Ehe.
Mwewe, yani wewe hauna haraka ya kuwaiwai sana kwa sababu kama unachukua mwewe, mwewe chapu.
Ehe, ehe. Eh. Basi sawa, naona muda umefika tu Pastor Isaya akaribie hapa.
Mwewe chapu. Basi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea moja kwa moja Pastor Isaya atakuwa hapa ndani ya nyumba kunguruma hapa katika madhabahuni leo.
Mhm. Ndiyo. Leo.
Tukapata mapumziko mafupi.
Mhm.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana, kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia. Kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana, nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea hawajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa. Kwa neno lake sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
Mtazamaji wa JN Power TV, kama unafungulia TV ya television, kama unaifungulia kwa sasa, kipindi hewani ni Coffee Table na segment ambayo tuko nayo ni Madhabahuni Leo na Pastor Isaya. Na kama unavyomuona leo Pastor ameshafika hapa, na Pastor kumbuka leo ametoka ki red red, lakini mimi nina white. Pastor Isaya atatuambia madhabahuni leo kuna nini kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Karibu sana Pastor Isaya.
Asante sana Jemima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaendeleaje?
Mungu ni mwema kabisa.
Familia yako?
Haijambo kabisa.
Nimefurahi kukuona tena na tena.
Amina, amina, amina.
Ehe.
Naona logo ziko vizuri.
Kama kawaida, yani unajua sisi watoto wa prophet, watoto wa madhabahuni tunawakilisha kama kawaida.
Watoto wa madhabahuni.
Karibu sana Pastor Isaya, tuambie jana yaliyojiri jana, ikawaje jana, mambo yalikuwaje?
Asante sana Jemima.
Maanake naona jana uliondoka hapa kwa nguvu zote, ukasema leo Kigamboni
Jenovela.
Hatari.
Leo Kigamboni kutawaka.
Ni kweli kabisa.
Ilikuwaje Kigamboni jana?
Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Karibu sana kwenye kipindi hichi cha Coffee Table.
Yes.
Nami nipo hapa kwa ajili ya kukujuza madhabahuni leo kunani.
Kuna nini?
Kuna nini? Kama ulivyosema na Genovera siku ya jana Kigamboni.
Ehe. Ndio.
Siku zote huwa nasisitiza, nasema hakika watu wanampenda Mungu.
Ehe. Sana sana sana.
Wanampenda Mungu kwa sababu Mungu ni mwema. Ni mwema.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwema. Kwa sababu gani Genovera?
Eh, ehe, eh, ndio.
Nimestaki kidogo hapo kwa sababu siku ya jana mtumishi wa Mungu aliwaona watu mpaka saa 12:30.
Eh. We. Eh?
Mpaka saa 12:30 kuanzia ile majira ya saa 5.
12:30 kuanzia asubuhi. Ehe.
Kwa hiyo mtazamaji wa JN Power TV, hakika mambo ni moto, yalikuwa ni moto Kigamboni.
Eh. Kigamboni pale Makonde Villa.
Hakika walikuwa wamefungua mioyo yao. Unajua paka prophet anapitiliza yani sasa.
Ehe, eh.
Yani muda wa ibada umefika lakini bado
Anasema na mtu mmoja mmoja.
alihakikisha anawaona watu wote.
Ndio.
Aliwahudumia watu wote. Baada ya hapo ibada ikaanza hiyo saa 12:30 ninavyokuambia.
Ndio.
Tumetoka kule saa 3.
Saa 3 usiku ndio ibada imeisha.
Saa 3 usiku. Na yani ibada yenyewe imeisha lakini kama haijaisha.
We, watu wanatamani kuendelea.
Kwa sababu mambo yalikuwa ni moto. Mtazamaji wa JN Power TV, hakika mahali popote anapokuwepo mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, hakika kunakuwa na upako wa kipekee.
Ehe. Eh, eh. Ndio, ndio. Ni nguvu ya Mungu inakuwepo.
Hakika kunakuwa na chakula cha kutosha. Kwa sababu jana tumeshibishwa sana, tumeshibishwa sana.
Wacha we. Sasa jana hiyo, leo inakuwaje?
Leo bwana ni Ijumaa.
Leo Ijumaa.
Leo ni Ijumaa.
Wanasema Friday.
Leo Ijumaa ni zamu ya Mbezi Beach Goigi.
Ehe. Mbezi Beach kule upepo.
Mbezi Beach Goigi. Sasa leo mtumishi wa Mungu anaanza saa 5.
Eh, eh.
Leo sio anawaona watu, sio leo anautaonana na watu wachache.
Okay, leo saa 5.
Hapana. Bali atawaona watu kuanzia saa 5 asubuhi mpaka majira yale ya saa 9 saa 10.
Ndio. Kuanzia saa 5. Okay.
Ataanza ibada pale Mbezi Beach Goigi. Kwa hiyo watu wote mnakaribishwa.
Ndio.
Na uzuri wake Genovera na mtazamaji wa JN Power TV, siku zote huwa nasisitiza mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, kumuona sio lazima utoe tozo, sijui gharama, sijui kuna kiwango fulani kimewekwa.
Ndio, ndio.
Hapana, hapana.
Hakuna hicho kitu.
Ni wewe mwenyewe na nafsi yako kwamba siku ya leo mimi nahitaji nikakutane na Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco.
Ehe. Okay.
Na Biblia inasema usiende mikono mitupu.
Ndio. Mitupu. Okay.
Sasa usiende mikono mitupu. Yaani wewe mwenyewe ndio unaamua sasa. Kwa kuwa naenda kuonana na mtumishi wa Bwana, niandae sadaka, kwa sababu hiyo sadaka yako unaitoa inasaidia mambo mengi sana ya huduma.
Ndio. Okay, safi sana. Safi sana.
Kama unavyojua kule Mbezi, kama mtazamaji ambao umeendelea kufuatilia ibada za Mbezi, kuna mazingira bado hayako vizuri kwa sababu bado ndo kumeanza, bado hayako vizuri.
Ndio. Ndio. Ehe, bado kuna ile kujengwa.
Ili sasa yakae mambo vizuri yanahitaji fedha.
Okay.
Yanahitaji fedha. Sasa hiyo fedha inapatikana wapi? Inapatikana wapi? Ni wewe mtazamaji wa JN Power TV, ni wewe ambaye unawiwa unapofika kwenye ibada.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa utoe sadaka yako, hakika itafanya mambo mengi na injili iweze kusonga mbele.
Ehe. Ndio.
Na tuko hapa Genovera, naamini tunaonekana na watazamaji wanatutazama sasa hivi.
Ndio. Ehe. Ndio, ndio.
Bila fedha tusingekuwepo mahali hapa eti.
Kabisa kabisa. Sadaka huwa inanena wanasema.
Bila fedha. Sadaka. Hii ni sadaka za watu. Sadaka za watu. Kwa hiyo muendelee kutoa sadaka, muendelee kusupport injili.
Ndio.
Supportini injili iweze kusonga mbele.
Ndio.
Kupitia sadaka yako watu wengi wanafunguliwa na habari zinawafikia watu wengi. Kwa hiyo na wewe unakuwa ni mmoja wa wale ambao wamehubiri injili au kuwafanya watu wakombolewe kupitia sadaka yako.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo siku ya leo iko hivyo Genovera, Mbezi Beach.
Kupitia sadaka yako. Okay. Ndio.
Lakini kama labda ndo mara ya kwanza unasikia Mbezi Beach Goigi, ukiona unafikaje?
Nitafikaje Mbezi Beach?
Kama unatokea mjini, nikisema mjini naeleweka kwa hapa jiji la Maji Chumvi bwana.
Mwenge huko. Ndio.
Maji Chumvi bwana, mjini kunafahamika bwana. Kariakoo, Posta.
Okay. Ehe.
Mjini huko au maeneo ya Mwenge.
Ndio. Mwenge.
Ukishashuka pale Mbezi Beach Goigi, unavuka upande wa pili au ng'ambo ya pili.
Ndio. Ndio.
Ukishavuka ng'ambo ya pili pale kuna sheli ya Lake Energy.
Ndio. Ndio.
Pale kwenye sheli, pale pale kwenye sheli, upande wako wa kushoto, upande wako wa kushoto kuna kibao pale pale sheli kimeandikwa kwa Prophet Philbert.
Ndio. Philbert.
Wewe fuata hicho kibao kitakupeleka.
Kabisa.
Na kama unatokea huko maeneo ya Bunju, Tegeta, ukishashuka tu uvuki ng'ambo ya pili, upande huo huo uliopo.
Huo huo wa sheli.
Utaiona hiyo sheli, basi utafika. Na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Na ukitaka kufahamu mambo mengi zaidi, upo mkoani, uko mahali popote ambako upo.
Kabisa. Ndio, ile namba.
Kwanza anapatikana mtumishi wa Mungu kwenye mitandao ya kijamii Jenovela.
Ndio. Kabisa, mitandao ya kijamii hii.
Facebook anapatikana kama Nabii Philbert Pasco. YouTube anapatikana kama Prophet Philbert Pasco.
Ndio.
Alafu kama Instagram kule anapatikana kama Prophet Philbert Pasco na ile akaunti ya JN Power TV.
Pasco TV.
Kwa hiyo nakaribisha sana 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 sana, lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza
Okay. Ehe, kuna namba mtazamaji, iandike hiyo namba.
kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga simu nambari ya 07 17 51 58 80.
Ndio, 07 17 51 58 80.
Bila kusahau Jenovela, siku ya leo ni, unajua siku ya leo ni Ijumaa.
Okay. Ehe. Leo ni Ijumaa.
Kesho Jumamosi na mimi sitakuwepo hapa asubuhi.
Utakuwepo, lakini Jumapili ni vyema tumhabarishe mtazamaji.
Kwa hiyo Jumamosi sasa ya kesho sasa tunaanza na prayer machine, mtazamaji wa JN Power TV.
Ndio. Ehe. Okay, ratiba ya Jumamosi hiyo.
Tunaanza na prayer machine saa 2 pale, na mafundisho kidogo pale.
Saa 2 sawa.
Baada ya hapo tunaingia kwenye darasa la kukulia wokovu.
Darasa. Lazima watu tujifunze. Ehe.
Hivi unafahamu dhambi ni nini?
Mambo mazuri.
Eti mtazamaji, unafahamu dhambi ni nini?
Ehe. Haya sasa.
Neno dhambi unafahamu maana yake ni nini?
Dhambi. Dhambi.
Dhambi.
Ehe.
Naamini dhambi ni uasi, kila mtu anafahamu.
Ndio, Uasi.
Dhambi ni nini? Ni uasi, si ndio? Sasa maana ya hilo neno dhambi lina maana gani?
Ndio. Kwa hiyo mtazamaji kesho asikose kwenye darasa.
Kwenye darasa mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Okay.
Mimi ngoja tu nikwambie neno dhambi tu kifupi, kwa undani zaidi Jumamosi.
Ndio. Kifupi, sawa. Ehe. Ndio.
Jumamosi.
Hebu tuambie dhambi.
Dhambi ni kutoka nje ya mstari. Yaani neno dhambi lina maana ya kutoka nje ya mstari au kutoka nje ya alama.
Okay, kutoka nje ya mstari. Ehe. Ndio.
Kuna alama zile kwenye barabara mfano.
Mistari ile ya pundamilia zile.
Barabara pale kuna mistari.
Ehe.
Sasa kuna mstari ambao unakuruhusu overtake au usi over.
Take.
Sasa kwenye ule mstari ambao hauruhusu umenyooka, alafu wewe umetoka nje ya mstari. Kwa hiyo kama mfano sasa pale umevunja sheria, sasa umetoka nje ya mstari, ni dhambi.
Ehe. Umevunja sheria Ehe. Ehe. Okay.
Ndio ina maana hiyo. Sasa kiundani zaidi, siku ya Jumamosi hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote Kinyerezi madukani.
Ehe. Ndio, ndio.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco atatufundisha vizuri kabisa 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 kabisa.
Tutakuwa kuna darasa mahali hapa.
Bila kusahau siku ya Jumapili, tuna ibada mbili hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote, japokuwa tuna ibada tatu.
Okay. Jumapili ndio.
Naomba nielewe.
Ndio.
Ibada mbili zinafanyika hapa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote Kinyerezi.
Ehe, ndio.
Ibada ya kwanza inaanza saa 1:30 mpaka saa 3:30.
Ndio.
Ibada ya pili saa 3:30 mpaka saa 7:30.
Ndio.
Ila ile ibada ya tatu inafanyika Mbezi Beach Goigi PhD.
Mbezi Beach Goigi.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote.
Ehe.
Jenovela, kama nilivyosema mwezi huu na mambo mengi sana.
Ndio nilikuwa nataka kuja huko, eh.
Kulicha lile kusanyiko lile la wamama au wanawake, lakini kabla hatujafika kwenye kusanyiko la wamama mwezi huu tarehe 24 na 25 pale Mbezi Beach Goige, lakini tuna jambo letu tarehe 9, 10 na 11.
Lakini ehe. Ndio. Ehe.
Tuna jambo letu watu wa kanda ya Ziwa Mwanza.
Ndio. Ehe.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco atakuwepo kwa ajili ya kongamano kubwa la Acha Nyota Yangu Ing'ae.
Ndio. Pale Ing'ae.
Utapata unabii, utaombewa, utafunguliwa na Yesu Kristo atakuponya, atakuweka huru wewe mwana kanda ya Ziwa. Tutakuwepo pale Mwanza.
Mwanza. Mwanza sehemu gani?
Nyegezi.
Nyegezi.
Tutakuwa Nyegezi pale tarehe 9, ila kwa mawasiliano zaidi sasa, kwa watu wa Mwanza au kanda ya Ziwa.
Mwanza.
Nimesikia huko Tabora watu wameshaanza mambo.
Wameshaanza.
Sasa tunaenda kukemea hiyo roho.
Ehe.
Maana nakaribiana na kule.
Ndio.
Nakaribiana kule. Kwa hiyo kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga nambari ya simu hii kwa watu wa Mwanza, kwa watu wa Mwanza.
Ndio. Ndio. Mwanza, ehe, namba hiyo 06 86 31 86 36.
06 86 31 86 36. Nitarudia tena kwa watu wa Mwanza, kwa mawasiliano zaidi unawezaje kufika kwenye hilo kongamano pale Mwanza Nyegezi?
Ndio. Ndio.
Piga nambari ya simu hii ya 06 86 31 86 36.
86 31.
Kwa mawasiliano zaidi.
Okay.
Kwa leo Jenovera sina mengi sana. Sina mengi sana.
Basi hongera sana Pastor Isaya, naona umetujulisha vizuri kabisa na umetuhabarisha vizuri kabisa.
Hakika mambo ni moto.
Mtazamaji wa JN Power TV, huyu ni Pastor Isaya, leo ametuambia mambo mazuri kabisa, safari ya kuelekea Mbezi Beach leo Ijumaa, akatuambia habari za Jumapili kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote hapa Kinyerezi, pia akaelezea habari ya pale Mwanza. Lakini Mwanza niendelee mimi kupigilia msumari kidogo hapo, pale Mwanza ukumbi utakuwa unaitwa By Executive Lodge, Nyegezi, jirani na kituo cha shule ya sekondari Kasesa na Ibanda Primary. Kwa hiyo kwa namba zaidi, Pastor Isaya ametutajia ile namba, ni vyema kabisa kuipiga kwa maelezo zaidi kabisa. Mambo ni mazuri kabisa Mwanza. Kumbuka ni siku tatu za nguvu, za miujiza, za baraka nyingi sana. Watu wanafunguliwa, watu wanapona. Afu kumbuka mtumishi wa Mungu huyu Prophet Philbert Pasco anaona. Mtazamaji ni anaona, ana lile jicho ambalo Mungu kampa baraka kubwa la kuona. Atakwambia chanzo cha tatizo lako, nani kasababisha. Basi mambo ni mazuri kabisa pale Mwanza, si ndio Pastor Isaya?
Ni kweli kabisa.
Basi tunashukuru tumemaliza kwenye kipengele hiki cha madhabahuni leo na Pastor Isaya ametuambia mambo mazuri kabisa. Mtazamaji wa Gen Power TV, kumbuka hii ni kipindi kizuri cha Coffee Table na segment ambayo tumetoka nayo ni madhabahuni leo. Sasa basi tunaelekea kwenye ile segment nzuri kabisa ya Nijuze Nikujuze Tujuzane Zaidi, na Jacqueline Innocent atatujuza zaidi leo kuna nini kwenye Nijuze leo, na sauti yake ile nzuri kabisa. Basi tupate tangazo kwa ufupi, tuendelee kuna Nijuze Nikujuze.
Mtumishi wa Mungu Prophet Philbert Pasco, ambaye Mungu anamtumia katika matendo makuu ya miujiza, uponyaji na unabii wa papo kwa papo, anakukaribisha katika ibada za kila wiki zinazofanyika kila siku za Jumatano kuanzia saa 9 alasiri na siku ya Ijumaa kuanzia saa 5 asubuhi pale Mbezi Beach Goigi, nyuma ya sheli ya Lake Oil, jirani na Snow White Daycare.
Kwanza nimestaajabu sana, kitu ambacho sijategemea, kwamba once nimeingia tu pale, kabla sijamwambia chochote, kaanza kunipa straight mambo yangu yote ambayo ni ukweli.
Sio kwamba mimi nilimueleza matatizo yangu. Nilivyofika hata kabla sijakaa kwenye kiti aliniambia matatizo yangu mengi tu ambayo ni ya kweli kabisa, ambayo yananisibu. Kwa hiyo nikaona mtu kama anaweza kukuambia matatizo yako kabla wewe hujamwambia. Kwanza nilikuwa simjui na wala hanijui.
Akasema tena kuna mwingine tena anaitwa Ana, nikasema ndio. Aliwajuaje wako Songea hawajue majina hayo? Naambia huyu mtumishi wa Mungu, kwa mimi ninavyoona, hapana, huyu baba sio wa kawaida.
Njoo pokea uponyaji na kufunguliwa. Kwa neno lake sisi tutapona. Lete wagonjwa, lete wenye shida mbalimbali, Mungu atawaponya kupitia mtumishi wake. Kwa maelezo zaidi piga simu 0717515880 au 0788093284. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Kwa habari na matukio ya kila siku, karibu katika kipindi cha Coffee Table kinachokujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Hapa utakutana na lamba karata za magazeti, chana mkeka, madhabahuni leo, nijuze nikujuze na kalenda ya michezo. Hakika ni habari na matukio kweli kweli. JN Power, sisi ni ndoto yako.
Ningisa umba okimisanga umba umba umba.
Naam, mtazamaji wa JN Power TV, hakika mambo ni bomba sana. Mambo ni mazuri kweli kweli hapa, mambo ya upako hayo.
Kabisa. Mambo ya upako bwana.
Nimeona hapa Pastor Isaya amepigilia misumari kweli kweli.
Mwanza siku tatu za nguvu, unaambiwa Mwanza siku tatu, 9, 10, 11.
Ni siku tatu. Wow, mambo ya Mwanza, Mwanza, Mwanza.
Mwanza hiyo. Rock City.
Rock City. Kule Green
Kule Green City, alafu Mwanza ni Rock, yani Rock City Mwanza, mji wa miamba mikubwa, mimawe ile inayotisha.
City. Mji wa miamba huo. Sasa mambo matamu hayo, mambo ya Mwanza. Leo tunaenda wapi umesema Pastor Isaya?
Sana.
Leo basi sasa.
Ijumaa.
Leo Mbezi Beach upepo unakovuma.
Mbezi Beach kwa matajiri.
Leo Mbezi Beach kule.
Kwa matajiri. Unamalizia neno kwa matajiri.
Kwa matajiri.
Mbezi Beach kwa matajiri.
Hata sisi huko kwetu matajiri. Hata sisi huko matajiri.
Basi kule kwa matajiri sana. Kwa matajiri sana.
Basi sawa.
Upepo unapovuma bwana, unajua Mbezi Beach zamani ukisema Mbezi Beach Janovela wewe.
Hivi hujapita Kinyerezi huko hujaona mambo yalivyokuwa mazuri eh?
Kinyerezi mji mpya.
Eh?
Mbezi Beach since boni ya year.
Boni yeye.
Boni ya year unaijua?
Ah, walishaondoka wenyewe bwana.
Mbezi Beach hakuna bati la kulia pangala pangala pangala.
Ehe.
Mbezi Beach mwendo wa vigae. Unajua kwa nini wameweka Mbezi Beach vigae?
Siku hizi sasa hamna vigae, siku hizi kuna South Africa.
Sasa Mbezi Beach kuna vigae.
Eh.
Kwa nini? Unajua
Tutoke huko.
wewe Janovela wewe. Unajua maana ya vigae?
Emmanuel Fusi anasema muda mmeanza.
Vigae Janovela Makalebe vinawekwa Mbezi Beach kwa sababu ya bahari.
Eh, eh, eh.
Sawa? Ikipiga evaporation of water, ocean ina evaporate.
Mhm. Mm, mm. Ehe.
Inavyoenda juu ile ni bahari na chumvi.
Eh, eh.
Ikirudi chini hivi bati, ukiweka bati na chumvi haziendani, bati inapata kutu.
Mm, mm. Linaanza kuoza mapema.
Inaoza. Sasa kule inawekwa vigae kwa ajili ya hiyo evaporation of the ocean water.
Ehe. Basi sawa, okay.
Mambo ya bahari, mambo ya chumvi.
Haya.
Janovela wewe Makalebe wewe.
Huyu Mnete huyu, haya bwana. Ehe.
Haya, mambo bukide kweli kweli mtazamaji, na sasa moja kwa moja tunakwenda katika ile nijuze nikujuze tujuzane zaidi.
Mm. Nikujuze. Mhm.
Jacqueline Innocent ametuandalia kitu special kabisa.
Mhm. Mhm. Kabisa.
Unajua makomamanga Janovela?
Makomamanga. Haya, nitayajua hapo nikimsikia Jaki.
Komamanga. Sasa sikia maajabu ya komamanga na mambo kama hayo.
Mm. Mhm.
Tena tukatazame nijuze nikujuze ya leo. Tazama hiyo.
Hujambo mtazamaji wa JN Power TV, karibu katika kipengele cha Nijuze Nikujuze, tujuzane zaidi ndani ya kipindi cha Coffee Table. Je, unajua mkomamanga au komamanga? Najua watu wengi huiona miti hiyo na tunda hilo edha sokoni au katika makazi na mazingira yanayozunguka nyumba zetu au mazingira yote. Sasa tunda hili lina faida takribani 10 usiyozijua. Komamanga ni tunda lenye asili ya Kihindi, kwa lugha ya Kizungu linaitwa pomegranate. Hapa nchini Tanzania tunayo mengi sana, tuna miti mingi na matunda yake ni mengi sana. Hivyo nataka kujuza tu faida 10 za utumiaji wa tunda hili la komamanga zinafananaje. Twende sambamba ni kujuze mambo 10 usiyoyajua kuhusu tunda la komamanga. Jambo la kwanza ni kinga nzuri sana ya kansa. Linakinga magonjwa ya moyo, linaondoa mafuta mabaya au sumu mwilini, hurekebisha presha ikae sawa, hurekebisha shida za meno kinywani. Kwa wenye tatizo hili huwa linaondoa kwa kula sana tunda hilo. Hutokomeza ugonjwa wa kuharisha kwa mtu anayeharisha, akitumia juisi yake anapata nafuu. Husaidia kupunguza uzito, huboresha hamu ya kula, hurahisisha usagaji wa chakula mwilini, husaidia kuboresha kiwango na mzunguko mzuri wa damu mwilini. Na imani nimekujuza, tumejuzana zaidi kuhusu tunda hili la komamanga. Basi simama hapo ulipo, nenda katafute mti wa komamanga au mche wa komamanga upande nyumbani kwako. Itakusaidia na itakupa faida nyingi sana katika mwili wako. Jina langu ni Jacqueline Innocent. Asante.
Na mtazamaji wa Jenifa TV, sasa tumerudi tena. Hayo ndio mambo ya bwana komamanga, komamanga, makomamanga.
Mhm. Mako Mako Makomamanga.
Hilo ndio komamanga, hilo komamanga ni hatari.
Ah. Ehe, eh.
Sasa inabidi tule sana makomamanga.
Tule tule tubugie.
Tubugia kwenda ukipiga makomamanga hayo, hakika afya nayo inakuwa kikomamanga, kikomamanga.
Eh. Ehe. Inakuwa safi. Ehe.
Haya mtazamaji, hiyo ndio ilikuwa segment yetu ya mwisho kabisa katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table, ambapo Jacqueline Innocent ametujuza vede kweli kweli huko.
Mhm. Kabisa. Mhm. Ndiyo.
Mpaka hapo tunasema hatuna la ziada katika sehemu ya kwanza ya Coffee Table.
Mhm.
Shukrani zetu za dhati zifike kwako mtazamaji kwa kutegea sikio na macho yako tangu pale saa 1 kamili za asubuhi.
Mhm. Mpaka muda huu.
Tunasema asante sana.
Mm.
Tunashukuru wote kwa namna moja ama nyingine ambao wamehusika kwenye kurusha matangazo na kuonekana hivi tunavyoonekana.
Mhm.
Tunasomeka hapa Coffee Table. Coffee Table. Mambo mazuri kwelikweli hayo ya Coffee Table.
Mhm. Mhm.
Mambo mokide kwelikweli, mambo matamu kwelikweli. Langu jina naitwa Mnete The Sun.
Ndiyo. Mhm.
Mitandao ya jamii sasa unanipata kwa hivyo hivyo, andika Mnete, unaacha nafasi kidogo, the, unaacha nafasi kidogo, Sony, yani ndio Sani ya mtoto wa kiume, Mnete The Sun.
Ndiyo. Eh. Ehe. Mhm. Mhm.
Mitandao yote unaoifahamu wewe, andika hivyo hivyo.
Ndiyo.
Na kule YouTube sasa ndo baba lao, andika hivyo hivyo Mnete, ruka nafasi kidogo, the, ruka nafasi kidogo, Sony,
Ehe. Mhm. Ndiyo. Mhm.
Haya sasa.
Son ya mtoto wa kiume. Mnete The Son, subscribe alafu bofya ile mambo yanakuwa good good, mambo yanakuwa bomba.
Kengele.
Utapata kujua kila kitu kule. Utaona mambo kadha wa kadha kule, utaona hata vipindi hivi ambavyo tunavifanya hapa pia vinapatikana kule, na usisahau kupita katika channel ile ya JN Power Television.
Ndio.
Kule pia kuna mambo kama haya mtazamaji. Kwa hivyo kote ukipita huko utaona na pia na kile kipindi cha Asili Yetu cha Jumatano.
YouTube pale.
Lakini leo nikukumbushe kipindi cha Asili Yetu ni marudio ikifika saa 7 kamili za mchana.
Ndio.
Kama ulikosa Jumatano ile iliyopita, Jumatano ya juzi, basi leo ni marudio yake tuliozungumzia Wazaramo.
Ehe. Basi leo. Eh.
Wazaramo wana mambo matamu, wana mambo mazuri, magoma kedekede, sherehe za kila wiki mara tatu kwa wiki, sherehe za migoma ni Wazaramo hao.
Mhm. Mhm.
Wazaramo ni nyumbani, kabila la mama yangu mzazi, kwa hiyo najimwaya mwaya kuwa Mzaramo.
Ehe. Haya sasa.
Langu jina naitwa Mnete The Son. Usikose saa 7 ya leo kutazama kipindi cha Asili Yetu, kabila la Wazaramo katika marudio yale.
Mhm. Mhm. Haya sasa.
Kwako Jenovela Mwakalebe.
Mnete anakuambia anajimwaya mwaya kwenye kabila la mama yake. Basi sana mimi najimwaya mwaya. Mtazamaji wa Gen Power TV, sisi Wanyakyusa bwana, kutoka kule Mbeya Green City. Tunasema ndaga fijo, ndaga fijo. Umekaa hapo umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi tumehitimisha kipengele kipindi segment ile ya kwanza ile tumehitimisha vizuri kabisa. Naitwa Jenovera Mwakalebe, lakini Facebook jina langu kama lilivyo, yani Jenovera Mwakalebe, ila Instagram ni Binti ya Grace. Ni follow na mimi nikufollow back, alafu tupige story, tuongee vitu vizuri kabisa. Kumbuka mtazamaji, leo kuna Kopa Jekundu, ni live kabisa majira saa 12 jioni, na nitakuwa na mgeni mmoja, mgeni mmoja wa nguvu, mgeni mmoja surprise, very amazing. Atatuhadisia safari yake ya mahusiano vizuri kabisa na tips za hapa na pale. Netezesani, tunamwambiaje mtazamaji kwa kumwaga?
Mambo Mokide namwambia tu mtazamaji mwenye namba mwisho 671, nimepata ujumbe wako mwenye namba mwisho 671, na sisi tunakwambia asubuhi njema.
Okay. Ehe. Mhm.
Amesema asubuhi njema kwa Fitebo. Na sisi tunakwambia asubuhi njema na kwako pia, lakini chukua hizo nambari hapo mtazamaji, piga simu inapofika saa 3 kamili uweze kudhamini kipindi hiki, lete matangazo yako tukutangazie, utuambie na una biashara yako, tutakuja kukushuti hapo, tutakurusha hapa JN Power TV.
Okay, asubuhi njema. Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Hakika biashara yako lazima ipate wateja. Chukua nambari hiyo ya simu, chukua nambari hiyo ya simu, saa 3 kamili piga
Tena wengi. Mhm. Chukua hiyo namba, save JN Power TV. Save JN Power TV matangazo.
Ya, ikifika saa 3 kamili piga hiyo namba tukutangazie biashara yako.
Ehe. Sawa sawa.
Tunasema Igwe Igwe.
Tunakuaga. Igwe.
Karibu katika sehemu ya pili ya Coffee Table ambapo Emmanuel Fusi ataungurumisha katika kalenda ya michezo.
Igwe. Ya michezo.
Bye bye.
Bye bye.
Na mtazamaji wa JN Power TV, karibu sana. Hii ni sehemu ya pili ya Coffee Table. Langu jina ni mimi Emmanuel Fusi Official Dimi, shoka butu ambalo limeangusha mbuyu. Sehemu ya kwanza ulikuwa naye Mnete The Sun sambamba na Jenovela Mwakalebe, na hii ni sehemu ya pili na ungurumisha mzee wa kazi Emmanuel Fusi, boy from Nyumbi Bombi. Nikianza na magazeti hapa ambayo ametufikia siku ya leo, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Uhuru Vijijini, gazeti la Mwana Spoti, gazeti la Habari Leo sambamba na gazeti la Mwananchi. Nakwenda kukusomea zile habari zote za michezo na burudani. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii siku ya leo, kuna habari ambayo inasema Manula Kibu watakiwa Azam, Matajiri hao watenga dau nono kuwang'oa Simba, Simba Mtibwa kibaruani. Kwa Manula na Kibu wanawindwa na matajiri wa Chamazi. Azam FC wanalambalamba, wanawinda Kibu sambamba na Aishi Manula. Kuna habari nyingine inasema Guede afunguka anataka mabao 17. Baada ya mechi ile ya Tabora, bwana Guede amefunguka sasa anataka magoli 17. Amefunguka kipi hicho? Jipatie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mambo yatakuwa mujarabu. Nikihitimisha kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari ambayo inasema Benzema arejea Madrid kutibiwa. Habari inapatikana ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nyota huyu Karim Benzema ambaye anakipiga kwenye klabu ya Al Ittihad iliyopo kule Saudi Arabia, sasa amerejea kwenye timu yake ya zamani Madrid kwa ajili ya matibabu. Nikihitimisha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na kamata gazeti la Uhuru Vijijini. Uhuru Vijijini kwenye habari za michezo na burudani, kuna habari ambayo inasema ma-RC tengeni maeneo ya mazoezi. Maneno ambayo amezungumza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwataka wakuu wa wilaya kutenga maeneo ya mazoezi. Habari hii kwa kina inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Na kuna habari nyingine inasema Simba Mtibwa mechi ya kibabe. Ni leo vita kweli kweli, Simba na Mtibwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi pale, mambo atakuwa mujarab kweli kweli. Simba wakipigania nafasi ya pili, huku Mtibwa wakiendelea kujinasua kule, hali tete kweli kweli kwa vijana wao Manungu, Tuliani, Morogoro, Mtibwa Sugar. Na nikitamatisha hapa, kuna habari ambayo inasema Sancho amwagiwa sifa. Ni nyota huyu Jadon Sancho ambaye ni mchezaji wa Manchester United ambaye yupo Borussia Dortmund kule kwa mkopo. Sasa Sancho amekichafua kweli kweli kwenye ile michuano ya UEFA Champions League, mambo yakawa mengi kweli kweli. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Nikitamatisha gazeti la Uhuru Vijijini na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji kweli kweli la habari Tanzania. Kwenye upande wa michezo na burudani kuna habari ambayo inasema Gamondi achekelea kurejea, Pacome kurejea. Gamondi achekelea Pacome kurejea. Ni baada ya kocha mkuu wa Young Africa kufurahia kurejea kwa nyota wake kiungo huyu Pacome Zouzoua, nyota kutokea Ivory Coast. Na kuna habari nyingine inasema Simba kujiuliza kwa Mtibwa Sugar. Simba leo wanajiuliza maswali, kipimo kwa Mtibwa Sugar ambao wako zohofu kweli kweli, na wao wanajinasua nasua kule mkiani. Sasa Simba wanazichapa leo, huku mnyama akijiza titi kwenye nafasi ya pili, akigombania kweli kweli. Na kuna habari nyingine inasema Majaliwa mikoa tengeni maeneo ya mazoezi. Ni waziri mkuu Kassim Majaliwa anataka kwenye mikoa itengwe maeneo ya mazoezi. Nikihitimisha kwenye gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kuna habari ambayo inasema Benzema arejea Madrid kwa matibabu. Habari hii inapatikana ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nyota huyu Karim Benzema ambaye amerejea kwenye klabu yake ya zamani ya Madrid kwa ajili ya matibabu, sio kuitumikia, ni kwa ajili ya matibabu. Kwa habari hii kwa kina, jipatie nakala yako ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji kweli kweli la habari Tanzania. Nikitamatisha kwenye gazeti la Habari Leo, mkononi mwangu na kamata gazeti la Mwananchi kwenye upande wa michezo na burudani. Kuna habari ambayo inasema ghafla wamebadili upepo Simba Yanga. Ghafla wamebadili upepo Simba Yanga.
Habari picha ikimwonyesha nyota Fred Kouablan sambamba na Joseph Guede. Nyota hawa walikuwa wanaimbwa kweli kweli. Alikuwa anaimbwa bwana, hapa tumepigwa kwa upande wa Simba, Fredi tumepigwa kwa upande wa Yanga, Guede tumepigwa. Lakini sasa nyota hawa Guede mwenye umri wa miaka 29 sambamba na Fredi mwenye umri wa miaka 25. Mechi 13 kwa Fredi, yeye ana magoli 9. Mechi 12 kwa Guede ana mabao 8. Kwa kina zaidi ya habari hii jipatie gazeti la Mwananchi. Wenda kusoma habari hii bwana. Ghafla wamebadili upepo Simba Yanga, bwana Guede sambamba na bwana Fredi Michael Kouablan. Nikitamatisha gazeti la Mwananchi mkononi mwangu na kamata gazeti la Mwanaspoti. Hili ni mahususi kweli kweli kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Wenyewe wanakwambia kata kiu ya michezo na burudani. Unakamata ile gazeti unakwenda kukata kiu yote ya habari pendwa za michezo na burudani. Kuna habari ambayo inasema Yanga yaweka mzigo, Gamondi awaambia neno viongozi. Hili jambo ambalo linamuhusu Kibu Dennis, wenyewe wanamuita mkandaji Kibu Dennis Prosper, ambaye mpaka hivi sasa ana goli moja tu, lakini amekuwa akiumiza vichwa kweli kweli katika viunga vya Msimbazi, ambapo anaambiwa bwana Kibu, hebu tukae mezani hapo tusaini. Kibu yeye anasema hapana, ongeza mzigo. Watu wanafika mpaka 400, Kibu anasema bado ongeza mzigo. Akihusishwa na vigogo wa Yanga sambamba na Azam FC. Na mabosi hao wa Azam wamekuwa wakijinasibu kwamba wanataka kutoa miamba katika timu hizi za Simba na Yanga. Kwa lolote huenda likatokea, lakini kwa undani wa habari hii jipatie gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa 3, utakwenda kusoma kwa kina inshu hii kumuhusu Kibu Dennis, raia wa Tanzania. Na kuna habari nyingine kwenye gazeti hii inasema Mtibwa inasoma alama za nyakati. Habari picha ikimwonyesha kocha Zuberi Katwila huyu. Wanajiuliza maswali bwana, wanasoma alama za nyakati. Kuna habari nyingine inasema Ken Gold inavyosukwa upya. Ni timu ya Ken Gold kutokea huko Mbeya. Baada ya kupanda daraja sasa watu wanataka kuisuka upya ili ije kukiamsha kweli kweli kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Pia hapa kuna ratiba leo Ijumaa, Simba Sports Club watakipiga na Mtibwa Sugar majira ya saa 10 jioni kwenye uwanja wa Azam Chamazi pale. Wanakichafua kweli kweli mnyama Simba leo dimbani kukiwasha na Mtibwa Sugar, wazee wa maombi hawa. Lakini msimu huu sidhani hata kama maombi yanaweza akawasaidia Mtibwa Sugar, maana hali ni mbaya, hali ni mbaya kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nikitamatisha kwa upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, kuna habari ambayo inasema Arsenal FC kumweka sokoni Gabriel Jesus. Habari hii inapatikana ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti. Mambo hajakaa poa kwa nyota huyu Gabriel Jesus, ambaye alitoka kule Man City, akafika pale Arsenal, mambo hajakaa mujarabu kwa upande wake. Sasa Arsenal wanaamua kumweka sokoni nyota huyu. Na nikitamatisha kabisa kwenye habari hizi za michezo na burudani kwenye magazeti ambayo yametufikia siku ya leo, kuna habari picha ikimuonyesha Mo Salah. Mo Salah, habari inasema bosi anamtaka. Huyu ni striker wa Liverpool ambaye chini kwa chini mule amegombana na kocha wao wa Liverpool Jurgen Klopp, Mohamed Salah. Bosi anasema bado anamtaka aendelee kusalia kwenye viunga vya Anfield. Na mtazamaji wa JN Power TV, mpaka kufikia hapo sina la ziada. Nimetamatisha kwenye upande wa habari na michezo na burudani kwenye magazeti ambayo yametufikia studioni kwetu siku ya leo. Kwa habari kemkem za michezo na burudani, tukutane tena saa 9 alasiri kwenye Sports Flavor, ladha ya michezo ya JN Power TV. Nitakuwepo pale Emmanuel Fusi Official Dimi, shoka butu ambalo limeangusha mbuyu. Nitakuwa na kifaa cha Kijerumani kukuletea yale yote ya kimichezo. Baadaye nayo siku na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa JN Power TV. Sisi ni ndoto yako, usikose.